Nakukaribisha sana katika sehemu ya tatu ya simulizi yetu tamu inayokwenda kwa jina la Aisha Kivuruge wa Uswazi. Katika sehemu ya pili tulikuwa tumeishia pale ambapo binti mdogo Paulina alikuwa ameenda nyumbani kwa mzee Hamisi kumuulizia mama Hamisi. Lakini mzee Hamisi akawa amemdanganya kwamba mama Hamisi yupo, lakini kikweli hakuwepo na akamuingiza binti mdogo ndani. Binti akataka kuondoka baada ya kujua kwamba huyo mama hayupo. Paulina, mbona unakuwa unadaka hivyo binti? Mama Hamisi hayupo kiukweli, katoka kidogo, lakini nimekuingiza huku tuzungumze, maana huko nje macho ya watu mengi sana. Nilikuwa nimetumwa kwa mama Hamisi, basi naondoka kama hayupo. Hapana. Wewe au hutaki nibadilishe maisha yako Paulina? Hebu subiri kidogo nikupatie madini mtoto mzuri Paulina. Mzee vipi wewe? Mbona kama vile unataka kunisababisha matatizo? Hebu niache niondoke bwana. Mzee Hamisi baada ya kuona binti anataka kuondoka kwa nguvu, akazama mfukoni kisha akatoa noti tatu za 10,000. Hii ni kwa ajili yako sasa. Na hii hapa ni kwa ajili ya kusikiliza tu, bado nitakupatia ya kukuwekea vocha pale utakaponipatia namba zako za simu. Keti basi Paulina wangu Swali ni kwamba ulikuwa unahisi Paulina atachomoka ndani ya 18 za Mzee Hamisi. Wewe ndo Mzee Hamisi bwana. Amezipata pesa ukubwani, acha zimpelekeshe. Kilichoendelea msikilizaji, twende pamoja basi katika sehemu hii hapa ya tatu. Mtunzi ni Mziwanda Area C, Owen Director kutoka Simulizi Max Nodiko nyuma ya mic. Simulizi Aisha binti Kivuruge wa Uswazi. Tunaendelea. Ndio nini sasa? Paulina akawa anapokea pesa huko akawa anauliza eti ndio nini sasa, kama vile hajui kwamba ni pesa zile. Wewe chukua tu kisha nisikilize bwana wewe. Sawa, lakini zungumza haraka haraka maana mke wako akitukuta hapa itakuwa ni balaa. Paulina, mimi nataka kukupatia maisha. Nitakupatia huduma nzuri tena bora. Kikubwa ni kwamba nipatie namba yako tu kwanza mrembo wangu, ili tuweze kuwasiliana, maana tipwa tipwa langu muda wote ule atakuwepo ndani. Naomba simu yako nikuandikie namba. Paulina kama amepokea simu ya Mzee Hamisi kisha akaandika namba yake ya simu. Baada ya kumaliza kuandika namba yake ya simu, Mzee Hamisi alimuongezea noti nyingine kisha kumruhusu aweze kuondoka. Mungu wangu, katoto bado kabichi kweli kweli, yani vitoto kama hivi ese ukivipata mpaka raha, unakutana na maraha utamu hadi unasahau kufa jamani. Pesa tamu sana kwa kweli. Mzee Hamisi alijikuta akiwa anacheka pekee kwa furaha kupata namba za Paulina. Wakati huo Paulina naye alikuwa ameondoka zake huko asiamini kama kapata shilingi 40,000 kwa muda wa dakika chache tu. Nasikiaga wanasemaga yule mzee anahonga kweli, leo nimeamini. Hela zote hizi hata sijampatia. Nikimpatia si nitapata zaidi ya hapa. Yalikuwa ni mawazo kutoka kwa mtoto wa kike Paulina wakati huo anarudi zake nyumbani. Mama Hamisi ambaye ni mke wa Mzee Hamisi hatimaye alikuwa amefanikiwa kumfikisha Naima stendi kwa ajili ya kuondoka sasa kurudi mkoani kwake. Lakini siku hiyo aliamua kumuita mdogo wake ambaye alikuwa ameshamaliza chuo, yuko kijijini tu hana kazi ya kufanya. Akawa amemtumia nauli kusudi aingie mjini kwa ajili ya kumsaidia kazi. Wakati huo alikuwa anatafuta msichana wa kazi mwingine, vile vile alikuwa anahitaji kumfungulia biashara aweze kufanya kutokana na tatizo la ajira ambalo lilikuwa linaendelea kuwepo nchini. Naondoka nyumbani mimi na imani kwamba ukifika utachukua usafiri utakuleta hapa, uweze kupotea maana mazingira hayajabadilika. Haina tatizo katika hilo. Waliwasiliana kwa njia ya simu kisha mama Hamisi akaondoka zake kurudi nyumbani. Baada ya saa moja kupita, mke wa mzee Hamisi alifanikiwa kurudi nyumbani. Mzee Hamisi muda huo alikuwa ametoka tayari kuelekea kutizama mashamba yake ambayo kawekeza kwa ajili ya biashara zake. Aisha yeye alikuwa amefanikiwa kufika nyumbani kwake, lakini wakati huo alikuwa amepata kazi kwenda kufanya show usiku katika harusi ya rafiki yake Yashin. Siku aliyofanya show ya kucheza katika harusi ya Yashin na Skola, alifanikiwa kupata tena nafasi hiyo katika sherehe kubwa sana ambapo aliunganishwa na Yashin, lakini hakuna yeyote ambaye alikuwa ametambua kwamba Yashin ndiye alikuwa amemuunganisha Aisha katika show hiyo. Hata Aisha alikubaliana na show bila hata kujua kwamba kaka polisi ambaye ni Yashin ndiye alikuwa amemuunganisha katika show hiyo. Miongoni mwa watu ambao walikuwa wanatakiwa kufika katika harusi alikuwepo Hamisi mtoto wa mzee Hamisi, maana aliyekuwa anaoa alikuwa ni rafiki yake wa karibu sana. Hamisi ilibidi kumchukua Michael ambaye ni mdogo wake Yashin kwa ajili ya kwenda kwenye show hiyo ambayo ilikuwa inatakiwa kufanyika siku ya pili yake. Usiku Michael aliamini kwamba atakuwa tayari ameshapona, hivyo anaweza kushiriki katika harusi hiyo ambapo mtumbuizaji alikuwa sio mwingine zaidi ya Aisha binti machachali kweli kweli. Sijui itakuwaje Michael akikutana naye katika show ile hali alishaweka kiapo cha kumtafuta popote kisha kumtendea tukio ambalo hata lisahau maisha yake yote. Bebe, nashukuru kuja kuniona. Kesho nahitaji kwenda nawe kwenye harusi moja hivi kubwa sana. Kuna mshikaji wetu mmoja hivi anaoa tena mtoto wa mkuu wa mkoa. Kwa hiyo ni harusi kubwa sana, sio ya kitoto.
Michael alimuomba Mwasiti bila hata kujua kama Mwasiti ni mke wa mtu. Haina tatizo bebe, tutaenda, lakini kama utakuwa umeshapona vizuri. Nitakuwa nimeshapona maana leo jioni narudi nyumbani. Kwa hiyo hadi kesho usiku nitakuwa niko poa tu, hakuna shaka. Sawa, vipi kuhusu Hamisi, wewe utaenda na nani shemeji yangu? Maana siku zote sikuwahi kabisa kumuona mwanamke mwenzangu. Sijui kwa nini unanificha eti. Yupo, mbona utamuona siku mtoto fulani hivi bomba sana anaitwa Paulina. Tena ngoja nimtafute muda huu ili kusudi niweze kumwandaa kabisa. Hamisi akachukua simu yake kisha kumtafuta Paulina muda huo kwa ajili ya kuweza kumwandaa ili kusudi aweze kutoka naye siku hiyo. Inamaanisha kwamba Paulina ambaye mzee Hamisi amemtaka kimapenzi hadi kumpatia pesa ni mpenzi wa Hamisi ambaye ni mtoto wa mzee Hamisi. Sasa sijui imekuwaje mzee Hamisi kumtaka mkwe wake, labda hawajuani, lakini sidhani kabisa kama Paulina hajui kwamba mzee Hamisi ndiye babake na Hamisi. Hamisi akapiga simu ya Paulina, ikawa inaita kwa muda mrefu sana bila kupokelewa. Atakuwa yuko mbali na simu, ngoja kwanza nitamtafuta baadaye. Jioni ndugu yangu, ukute amepakatwa huko wewe unasema kwamba yuko mbali. Michael alizungumza kama utani, lakini Hamisi hakujali maana anamwamini sana Paulina. Yule mtoto nishamshika, hawezi kabisa kuruka hapa kwangu mwisho wa reli. Maneno hayo, lakini tambua yule mtoto wa kike yule, mrembo kinyamani, anatizamwa na wengi ujue. Yalikuwa ni maongezi ya hapa na pale ya mtu na rafiki yake wakizinguana kishikaji kama hivyo yani. Mwasita kaondoka huku akiwa analipia matibabu ya Michael kupitia kadi ya benki ya mumewe. Ninaondoka sasa maana muda huu ni usiku. Mamangu mkali sana baby. Sawa, lakini Mwasiti wangu sijui unaishi wapi ujue. Hebu fanya siku basi nipeleke unapoishi basi. Mwasita akanyamaza kidogo maana alitambua utakuwa ni mtihani mgumu sana, lakini baadaye alikubaliana naye. Nitakuchukua siku moja hadi nyumbani kwetu, wala hata usijali bebe. Mwasita alimbusu kisha kuondoka zake. Aisha naye wakati huo aliamua kusali kwanza, kisha akapanda kitandani kwa ajili ya kulala ili kusudi awahi kuamka asubuhi yake afungue saluni yake. Jioni alikuwa anatakiwa kuwahi kutoka kwa ajili ya kuelekea ukumbini kufanya show ya harusi aliyokuwa amepewa dili. Majira ya usiku saa 9 simu ya Aisha ikawa inaita. Alishtuka kisha kupokea simu maana ilikuwa inapigwa na moja kati ya watu ambao walikuwa jirani na eneo alipokuwa amefungua saluni yake. Aisha, saluni yako inateketea kwa moto yote usiku. Hadi hivi sasa zimamoto amefika, lakini wameshachelewa maana njia ilikuwa ni ngumu sana kupitika, lakini inahitajika hapa muda huu kabla hawajaondoka. Aisha alihisi kuishiwa nguvu, hata kuzungumza akawa hawezi. Alibaki kimya misili ya mtu aliyekuwa amepumbazika fulani hivi. Jamani. Aisha alitulia kitandani kwa muda dakika moja hivi, akawa anatetemeka ile mbaya huku jasho likiwa linamtoka. Aliwaza mengi sana, maana hakubakiza hata shilingi 100 ndani kwa ajili ya kuwekeza katika saluni yake. Alitumia pesa yote hadi ya akiba. Alinyanyuka bila hata kuvaa viatu, alijikuta akiwa anatembea peku hadi katika eneo la saluni yake, ambapo alipata taarifa kwamba ilikuwa inateketea kwa moto. Aisha hakuamini kukuta kila kitu kimeteketea kwa moto, kuanzia saluni yenyewe iliteketea na hakuna dalili ya kitu chochote kile kilichokuwepo. Na nikafanya ya kwangu. Akauliza watu ambao walikuwa wamesimama eneo hilo. Miongoni mwao walikuwepo Mama Mwasiti na askari wa zimamoto. Hakuna majibu yaliyopatikanika kirahisi, maana kila mmoja alikuwa kimya, huku wengine wakiwa wanafurahia kile kilichokuwa kimetokea upande wa Aisha. Maana sio kila mmoja anafurahia maendeleo ya mwenzake. Sio kila mmoja hufurahia mafanikio ya mwenzake. Aisha alisema bila uoga, yeyote ambaye ameshiriki katika huu mchezo wa kijinga, labda nisimtambue mimi, lakini kama nikifanikiwa kumtambua, hakika siwezi kumwacha afurahie maisha. Badala yake nitageuza maisha yake yawe katika wakati wa maumivu makubwa sana isivyo kawaida. Aisha aliamua kuondoka, wala hata hakutaka kuendelea kusimama eneo hilo, maana nafsi yake ilikuwa inazidi kupata maumivu kadri alivyokuwa anaendelea kutizama eneo lake la saluni. Subiri we binti. Askari mmoja wa zimamoto alimsimamisha Aisha ambaye tayari alikuwa ameanza kuondoka. Unaitwa nani jina lako? Naitwa Aisha. Aisha, nimeumizwa sana na hiki kitu, maana nimeambiwa ndio kwanza umetoka kununua vifaa, inamaanisha kwamba ulikuwa hujaanza kufanya kazi. Pole sana, lakini usipatwe na shaka. Kesho njoo katika ofisi zetu, tutakupatia mtaji mwingine kwa ajili ya biashara yako. Pale ofisi ya zimamoto tumefungua kitengo cha kusaidia watu kama nyinyi. Ukifika pale ulizia polisi anayefahamika kwa jina la Hadison. Nitakupatia maelekezo namna rahisi ya kuweza kupata pesa kwa ajili ya kufungua biashara yako tena. Nashukuru, lakini siwezi kuja kukuchukua pesa za mkopo. Huyu ambaye amecheza huu mchezo, yeye ndiye ambaye atanipatia pesa kwa ajili ya kufungua tena hii biashara. Wala hata usipate shida, nashukuru sana kwa msaada wako. Aisha alimjibu hivyo askari wa zimamoto kisha kuendelea safari yake. Hahitaji pesa za mkopo wala kusaidiwa kama ombaomba, ili hali anatambua kwamba kuna mtu ambaye alikuwa amefanya hivyo kwa lengo la kumkomoa. Aisha anasema kwamba mtu ambaye amefanya hivyo, huyo huyo ndiye ambaye alikuwa anatakiwa kumpatia pesa zake na sio vinginevyo.
Sijui atawezaje kumpata huyo mtu hadi kuzipata pesa zake. Ngoja tuone Aisha anachotaka kufanya huyo mdada. Aisha akafanikiwa kufika nyumbani kwake kisha akawa ameingia ndani. Aliwaza cha kufanya ili kupata uthibitisho wa mtu ambaye alikuwa amehusika kumfanyia ushenzi uliokuwa umefanyika. Usiku huo huo akawa amechukua simu yake kisha kutoka hadi nyumbani kwa Mama Siti kwa siri sana. Aisha alifika namna fulani hivi kwa kunyata sana. Mwisho akazunguka hadi eneo la dirishani kwa Mama Siti. Kazi nzuri sana ise. Hapo atakuwa hana cha kufanya tena. Anajikuta ni jeuli huku mtoto mdogo kabisa tumempokea sisi hapa mtaani. Njooni asubuhi saa 2 mchukue hela zenu. Mama Siti alikuwa anazungumza kwa njia ya simu na muda huo alikuwa anazungumza na watu ambao inaonyesha wazi kwamba alikuwa amewapatia majukumu ya kwenda kufanya tukio la kihalifu katika saluni ya Aisha. Muda huo anazungumza habari hizo akitambua yuko peke yake chumbani kwake, kumbe Aisha yuko zake dirishani akiwa anasikiliza kila kitu kwa rekodi. Baada ya mazungumzo kumalizika, Aisha aliondoka bila kushtukiwa kisha kurudi nyumbani kwake. Alifika kaketi kitako akiwa anawaza kitu gani cha kufanya kusudi arejeshe pesa zake zilizokuwa zimeteketea. Mama Sita amecheza na mtu ambaye sio. Aisha sio mtu wa kumchezea hata kidogo. Kesho nitahakikisha kwamba unalia kilio cha mbwa mwizi. Pigo ambalo nataka kukupiga we mbwa. Nitahakikisha kwamba unafilisika kwa muda wa miaka sio chini ya 3. Labda ndio utainuka tena huku akili yako ikiwa imeshakaa sawa. Umecheza na moto Aisha ambao hauwezi kuzimika kirahisi. Umenigusa pabaya, lazima utajuta kwa hiki ambacho umekifanya kwangu. Aisha alizungumza peke yake kisha akawa amejilaza kitandani angalau pakuche vizuri, maana tayari kulikuwa kunaelekea kukucha. Hatimaye kulikucha siku nyingine tena, Aisha alivaa nguo zake kwa lengo la kwenda nyumbani kwa Mama Siti bila oga wote ule, ili kusudia baini wahusika ambao alikuwa amepewa kazi ya kwenda kuteketeza saluni yake, maana alishatambua kwamba wataenda majira ya asubuhi kuchukua malipo yao nyumbani kwa Mama Siti. Kweli muda husika ulifika, washikaji wawili hivyo wakawa wamefika katika eneo la Mama Siti kwa ajili ya kuchukua pesa kwa kazi ambayo alikuwa ameteketeza saluni ya Aisha. Muda huo Aisha naye akawa amefika kisha akawa amewakuta hao wahuni wakiwa na Mama Siti. Bila shaka wamefuata pesa zao baada ya kunichomea saluni yangu, si ndio? Hii inavutia sana maana umefanya kazi nzuri sana wewe na hawa vijana wako. Inashangaza sana kwamba kumbe wahusika wenyewe na watambua vizuri chini vijana hapa hapa mtaani. Chukueni pesa zenu, acha mimi niondoke zangu sasa. Aisha alisababisha vijana hadi kuogopa, lakini pia Mama Siti mwenyewe vile vile alipata hofu sana. Huyu binti atakuwa ni mchawi vile vile au? Alijiuliza ndani ya moyo wake huku akiwa anamtizama Aisha, wakati huo Aisha akiwa anaondoka zake bila hata kufanya kitu chochote kile, wala hakuna ambaye alikuwa ametambua kitu anachotaka kufanya. Mama Siti, mbona kama vile mchongo ushashtukiwa hivi na huyu manzi? Umetuchoma sana huyu manzi, show zake sio sopo aise. Kisasi chake kibaya sana huyu manzi. Yaani huu utakuwa ni msara mkubwa sana upande wetu. Mmoja kati ya wahuni alikuwa ameanza kumlaumu Mama Siti, wakati huo Mama Siti mwenyewe bado haelewi kilichosababisha mpaka Aisha kutambua mchongo wake. Hata mimi nashangazwa, sijui hata imekuwaje. Sijui amejuaje hata. Hii kesi ya Mama Siti tunafanyaje sasa kabla hata ya mambo hayajakuwa makubwa zaidi? Maana msara mkubwa sana. Kibaya zaidi hajafanya lolote lile, huwezi kujua anawaza kutenda kitu gani upande wetu. Huyo ndo Aisha, binti kivuruga wa mtaa. Vijana ambao walikuwa wamepewa kazi na Mama Siti waliwaza na kuwazua huku wakiwa wanazungumza na Mama Siti kutaka kujua hatimaye itakuwaje, maana timbwili la Aisha wanalifahamu vizuri sana. Ondokeni, mimi nitamaliza swala hilo mwenyewe, wala hata msiwaze sana kuhusu hilo swala. Mama Siti alikuwa amewatoa mashaka kisha akawapatia pesa zao. Vijana hao wakawa wameondoka bila kujua kitu gani ambacho Mama Siti alikuwa anataka kufanya ili kusudi amalize tatizo kati yake yeye na Aisha, maana alikuwa ametambua balaa ambalo linaenda kujitokeza sio balaa la mchezo. Aisha wakati huo aliamua kujiweka sawa na kuhakikisha kwamba anaenda kufanya show kama alivyokuwa amepewa deal. Habari yenu hapo timu Hatuogopi Dudu. Nzuri bila shaka ni Aisha. Ndio mimi kivuruge mwenyewe hapa. Wala hata hujakosea hata kidogo. Nahitaji kuzungumza na kiongozi wenu wa timu Hatuogopi Dudu, kuna shughuli nahitaji mnisaidie hapa. Bado hajafika, lakini akifika tutakupigia, maana ndo kwanza kuna kucha hapa. Aisha alikata simu baada ya kumaliza kuzungumza na mmoja kati ya warembo ndani ya timu Hatuogopi Dudu, watoto watandika ambao wameshindikana, yani laana tupu. Sijui Aisha alikuwa anahitaji kufanya nao kazi gani. Historia yao wanaweza kumkaba mtu mpaka kuzimia kabisa, lakini pia wanajihusisha kutoa burudani katika masherehe mbalimbali. Sio wengine bali ni watoto wa kike kutoka Tandika, wanajiita timu Hatuogopi Dudu. Wanajiita timu Hatuogopi Dudu, kisomesha tunapanda. Hatari tupu. Aisha alitoka ndani, yani kama vile hakuna kilichotokea, maana hakuonesha huzuni hata kidogo, kiasi kwamba hata baadhi ya watu waliokuwa wanatambua kilichomkuta katika saluni zake walishangazwa sana. Aisha alikuwa zake bize anafua soksi zake kwa raha zake yani. Ghafla jirani yake mmoja akaanza, Watu wengine bwana wamechoma saluni wenyewe ili kusudi wapate kiki mtaani, na ndio maana hata hawawazi. Ah, kweli mjini shule. Aisha alimkata jicho kisha akamwambia, naona unawashwa wewe. Yaani kama wewe mume wako hawezi kukukuna vizuri basi muda sio mrefu nitakukuna kwa makofi hadi mwasho ukutoke. Wewe vipi, mbona maneno yanakutoka sana kama vile nimekutaja jina hapa? Aisha alimtazama kwa hasira muda huo akamwambia, naona umetumwa na Mama City kwa sababu anatamani kujua ninachokiwaza, si ndio? Hii namba uliyopiga inatumika kwa sasa, lakini ukiendelea kupiga basi itakata simu husika kisha kukupigia wewe. Chunga sana mdomo wako, maana siku zote mdomo huuponza mwili. Na ndio kwanza umehamia hapa siku ya tatu leo, hunijui vizuri ndio maana unanichokonoa. Chunga sana dadangu, chunga sana wewe. Aisha alizungumza kwa upole sana huku akiwa anaamua kuingia zake ndani, maana hakutaka ugomvi kwa sababu alikuwa na shughuli ya watu siku hiyo. Aisha baada ya kuingia ndani, huyo mpangaji mpya naye akawa ameamua kunyamaza baada ya kuona Aisha kawa, lakini bado alikuwa hajatambua undani halisi wa Aisha. Aisha alikuta message call tatu katika simu yake muda alipokuwa ameingia ndani. Namba ngeni itakuwa ni namba ya nani, maana hata jana pia ilinipigia hii namba. Aisha aliamua kupiga simu kupitia namba hiyo ambayo ilikuwa ni ngeni katika simu yake. Habari yako? Salama. Unasemaje? Nimekuta message call zako hapo kwa simu yangu na ndo maana nikakupigia. Unaulizaje tena mimi nani? Nimeuliza kwa sababu wewe ni mwanamke na hii simu ni ya mume wangu. Vizuri sana. Kwa hiyo simu ya mume wako unawezaje kusubutu kuitumia wewe? Napenda kukushauri kitu kimoja hivi. Muulize mume wako kwamba hiyo namba ni ya nani, na imani kwamba majibu atakupatia yeye na sio mimi tena. Maana nimekuta missed call tu hapa. Wewe mpumbavu nini? Unatembea na ume za watu na bado unajifanya kiburi. Yaani sikuwahi kufikiria kuhusu kutembea na mume wa mtu, lakini kwa hicho ulichokifanya hakikisha kwamba simtambui mwanaume wako. Lakini kama nitamfahamu, nitahakikisha kwamba natembea naye kweli, maana hujui kichwa changu mshamba wa mapenzi wewe. Mwanamke na akili yako timamu unagombana na mwanamke mwenzio kisa mwanaume. Hivi unajua vizuri wanaume wewe? Aisha alimpasukia huyo mwanamke aliyekuwa amepokea simu ya mume wake. Mwisho aliamua kuikata simu yenyewe maana alikutana na kichambo cha nguvu. Wakati huo Aisha akawa ameweka ahadi ya kutembea na huyu mwanaume wake ambaye ametukaniwa, ili hali mwanaume mwenyewe hata hamtambui ni nani. Aisha alikutana na missed call tu, wala hata sio kwamba eti alikuwa anamtambua mhusika. Mke wangu, ulikuwa unachezea simu yangu au? Nimepokea baada ya mara yako kupiga. Nimezungumza naye kisha kuanza kunitukana mimi. Alikuwa sio mwingine zaidi ya Skola ambaye ni mke wa Yashin. Mara gani tena unamzungumzia wewe? Jina lake umemsave Aisha. Umezungumza na Aisha? Yashin ambaye siku zote Aisha anamuitaga jina kaka polisi, alichukizwa na kitendo cha mke wake kupokea simu yake ambayo ilikuwa imepigwa na Aisha. Skola, wewe ni mke wangu ndio, lakini unatakiwa kuweka mipaka kuhusu simu yangu. Tambua mimi nafanya kazi ya polisi, kwa hiyo sio sahihi kabisa kushika simu yangu bila kibali changu. Ah, polisi ndio sababu mimi niache uzungumze na malaya zako au si ndio? Tena anaonekanika ni malaya wako kabisa, maana kanijibu jeuri sana. Au ndio maana huna muda na mimi, si ndio? Kwa sababu umelazimishwa kunioa mimi na ndio maana unafanya mambo yako yote na kuuliza ndio unafanya hivyo. Skola kalalamika sana, lakini Yashini hakufanya kitu chochote kile zaidi ya kuamua tu kunyamaza kimya, maana hakutaka matatizo zaidi. Jiandae maana tunatakiwa kwenda kwenye sherehe. Alimwambia hivyo mke wake, kisha yeye akamepanda kitandani angalau kujipumzisha. Wakati huo bado Aisha alikuwa hajatambua kwamba mtu ambaye alikuwa anampigia simu yake ni Yashin, ambaye mara zote humuita kaka polisi. Michael naye akawa amerudi zake nyumbani kwa ajili ya kwenda katika sherehe, maana aliyekuwa anafunga ndoa ni mtoto wa mkuu wa mkoa ambaye alikuwa ni mshikaji wao mkubwa sana, yani Michael na Hamisi mtoto wa mzee Hamisi. Ulikuwa wapi siku mbili sasa ndo zimepita uonekanike nyumbani? Nilikuwa kwa rafiki yangu Hamisi. Inamaanisha kwamba siku hizi umeshakuwa kiasi kwamba huwezi kutoa taarifa hata kwa simu? Ah mama, sio hivyo, lakini nilijikuta niko na sawa hata kuhusu hilo sana, kwa hiyo tusameane tu katika hilo. Michael alimjibu mama yake kikawaida, kisha akawa ameingia bafuni kwa ajili ya kuoga ili kusudi aweze kutoka tena. Swala kwamba alikuwa ameshambuliwa na Aisha ndo maana kashindwa kurudi nyumbani kwa wakati huo, hakutaka kabisa kuliweka wazi, maana alitambua ni aibu kiasi gani kwa upande wake kama angezungumza kwa watu swala kama hilo. Aisha muda huo alikuwa anamalizia kuweka sawa nguo zake kisha kuwafata timu hatuogopi dudu, ukisimamisha tunapanda, baada ya kuona kwamba amechelewa kumpigia. Ghafla simu yake inaita. Nazungumza mimi kiongozi wa timu hatuogopi dudu. Likisimama tunalipanda. Tukilipanda tunakalia hadi mwisho wa safari. Niambie Aisha, kuna habari gani tena upande wako leo?
Aisha mwenyewe alijikuta akiwa anacheka kwanza kabla hata ya kuzungumza. Unacheka nini sasa? Au utambulisho wako umefanya nicheke kwa kweli, maana ni balaa tupu. Vipi kuna kazi yoyote leo hapo kwenye timu yenu hapo? Maana kuna sehemu nahitaji twende wote kutoa burudani. Wala tuna kazi shoga. We nipatie maelekezo, kama hela haisumbui nichukue timu yangu tufanye kazi. Pesa sio tatizo hata kidogo. Lakini shughuli hiyo ni ya mtoto wa mkuu wa mkoa, kwa hiyo hatuvai vijora, badala yake kuna sare maalum ambayo nimeshatumiwa pesa kwa ajili ya sare hapa. Hebu chukua watu wako kisha tukutane hapa nyumbani kwangu ili kusudi tukanunue nguo kwa ajili ya kwenda kutoa burudani. Swala zima la malipo sio tatizo, wala swala la nguo sio letu. Tayari aliyenipatia kazi ameshanitumia pesa ya sare na maelezo namna jinsi ya kuvaa. Wacha we, dakika 0 tu kwa hapo, maana hiyo pambe kweli kweli. Hela ya sare imeshatoka tayari. Muda sio mrefu aisee nafika hapo Aisha, wala hata usijali. Aisha alikata simu baada ya kumaliza kuzungumza na kiongozi wa timu wa Tuogopi Dudu. Wanakuambia likisimama wanapanda na wakishapanda na kalia hadi mwisho wa safari. Sio mchezo, ni balaa tupu, balaa zito kulele. Bana. Unaambiwa Aisha aliamua kuingia zake ndani kwa ajili ya kuweka mambo yake sawa ili kusudi timu wa Tuogopi Dudu akifika waweze kuondoka sasa kuelekea huko walikokuwa wanatakiwa kwenda. Wakati huo Michael akiwa bafuni kwa ajili ya kuoga alitoka baada ya kumaliza kuoga, lakini nje ya dirisha lake akasikia kama sauti ya mtu akiwa analia huku anazungumza peke yake. Maisha haya hadi lini sasa? Kama kweli alikuwa hanitaki, kwa nini alikuwa ameamua kunioa? Nirudi zangu tu nyumbani au nifanye nini mimi? Lakini sioni maana yoyote kuhusu ndoa. Tulikubaliana kwamba tutaishi maisha ya furaha tu huku tukiwa tunatafuta sababu za wazazi wetu kutaka tufunge ndoa. Lakini mbona mwenzangu huyu mimi hayuko kabisa na mimi kama tulivyokubaliana? Michael alivyotizama kwa nje akagundua kwamba ni Skola ambaye ni shemeji yake ndiye ambaye alikuwa analia huku akiwa analalamika, anamlalamikia sana mume. Mwanaume alitoka ndani hadi sehemu alipokuwa shemeji yake huyo huku akiwa anaendelea kutokwa na machozi. Alitoa kitambaa chake kisha akawa amefuta machozi ya shemeji yake. Unapataje tabu mimi nikiwepo hai bwana? Hebu nyamaza, sitaki kabisa kumwona mrembo kama wewe unalia. Simama tuingie ndani, leo nitaondoka na wewe kwenda katika sherehe, lakini pia nitahakikisha unatoka katika huzuni na kurudi kwenye furaha. Michael alimuuliza maneno ya shemeji yake bila uoga wala tamashaka yote. Wakati huo Yashini yuko zake ndani amelala, hana habari na Skola wala mke wake, maana sio mwanamke ambaye anampenda hata kidogo. Alikuwa anajitahidi sana angalau hata kumuingiza akilini, lakini bado alijikuta akiwa anashindwa, maana hakuwa na hisia zozote zile juu yake Skola. Maneno ya Michael yalisababisha Skola kujikuta akiwa anashindwa kujizuia. Mtoto wa kike siku zote, mwanamke yoyote yule duniani anahitaji kuonyeshwa mahaba na mwanaume, anahitaji kuthaminiwa, kupendwa, huku muda wote anatamani kujiona kwamba yeye ndiye namba moja kati ya wanawake wengine wote. Kama mwanaume ukifanikiwa katika haya, hakika mke wako atakuwa ni mwenye furaha siku zote, hata mahusiano yenu yatakuwa na amani na utulivu sana. Michael aligusa moyo wa Skola, maana alipata caring kubwa sana kutoka kwake. Muda huo mwisho Skola akajikuta akiwa anamkumbatia Michael ambaye ni shemeji yake. Michael naye akamkumbatia na kumuingiza ndani. Natambua kwamba unaenda katika sherehe na mume wako, lakini kwa sababu ya hali halisi na kuja kuzungumza naye tuondoke mimi na wewe. Je, atakuja kivyake au hauko tayari kumwacha peke yake? Michael aliuliza swali la mtego sana kwa shemeji yake. Shemeji yake naye bila hata kutambua maana halisi ya swali hilo kutoka kwa Michael, kutokana na hasira ambazo alikuwa nazo kuhusiana na Yashin ambaye ni mume wake. Skola alikubaliana na Michael kwamba Michael azungumze na Yashin kisha waondoke pamoja kwenda katika hiyo shughuli. Michael alivaa nguo zake vizuri kabisa kisha kutoka hadi katika chumba alichokuwa anaishi kaka yake ambaye ni Yashin. Alimuita Yashin ambaye alikuwa yuko chumbani muda huo. Yashin na yeye alitoka bila tatizo kwa lengo la kumsikiliza Michael ambaye ni mdogo wake. Niambia dogo, mbona umependeza mapema hivyo sana leo? Ndio safari au kuna mengine? Ni safari hiyo kaka, maana napita nyumbani kwao Hamisi kisha tuongozane naye kwenda ukumbini sasa. Lakini nimekuja kumchukua shemeji yangu hapa, nahitaji kuambatana naye maana naona hawezi kuwa na furaha kama utaongozana naye wewe. Yashini alimsikiliza vyema Michael, lakini kabla hajatoa majibu yote yale kuhusiana na ombi hilo kutoka kwa Michael, akanyanyua macho yake kisha kumtazama Michael. Unamaanisha nini kusema kwamba hawezi kuwa na furaha kama mimi nitaongozana naye? Yashini akauliza swali kama hilo kwenda kwa Michael kisha akatulia kwa ajili ya kusubiri majibu. Wakati huo Skola yuko zake chumbani ametulia akiwa anasubiri ndugu wawili hao wazungumze kisha apate majibu. Aisha naye muda huo baada ya kusubiri sana mlango ukasikika ukiwa unagongwa. Alifungua haraka sana akibaini kwamba watakuwa ni timu Hatuogopi Dudu. Lakini baada ya kufungua mlango alikutana na sura ya mzee Hamisi kwa mara nyingine tena.
Wewe tena, mbona leo nuksi sasa? Aisha mlembo, kweli mimi leo nimekuwa ni nuksi kweli. Tambua nimetokea kupenda wewe mtoto, na ndio maana nahangaika hivi mimi. Tafadhali hebu acha kunikazia mimi kama hivyo. Lengo langu mimi nataka kukuoa mke mdogo, yani nitahakikisha kwamba nakununulia gari, hakuna kutembelea miguu tena. Umeshamaliza ngonjera zako, bado naendelea nikupigia biti. Naendelea mamangu. Nisikilize mzee wa watu, mimi nitakufa kwa sababu ya mahaba yako. Naomba nikuulize swali dogo mzee wewe. Uliza mlembo, nitakujibu kisahihi kabisa. Hauna kijana wa kiume labda? Naye mkubwa tu mbona, lakini kama nitakuoa wewe lazima tu atakuita mama, hawezi kabisa kukuvunjia heshima kwa swala hilo, wala hata usijali, ondoa shaka katika hilo. Nisikilize kwa makini sasa. Wewe sio level zangu, maana nitajikuta napata kesi bure kwa sababu yako. Ondoka haraka nyumbani kwangu, maana level hii hapa ni kwa ajili ya vijana kama kijana wako huyo. Kama yupo yeye ndiye ambaye ananifahamu mimi, wala sio wewe mzee. Unayesubiria kujifia tu hapo. Sina shida na hela ya mwanaume, maana natambua namna jinsi ya kutafuta pesa yangu mwenyewe. Mimi sio mwanamke wa zamani, mimi ni mtoto wa kike wa kisasa. Aisha alifunga mlango kisha kurudi ndani huku akimtaka Mzee Hamisi kuondoka. Mzee Hamisi hakutaka kuondoka, badala yake akaendelea kugonga mlango kwa kudai kwamba anamtaka Aisha atoke wazungumze hadi wafikie tamati. Mzee, unitambui vizuri. Hutambui kichaa cha Aisha wewe. Alizungumza peke yake ndani kisha akawa amechukua sufuria la ukoko akajaza maji ya baridi ndani yake. Nimekuambia ondoka nyumbani kwangu lakini hutaki kusikiliza, sio? Pokea zawadi yako sasa. Yala! Mzee Hamisi alipiga kelele baada ya kumwagiwa maji baridi yaliyokuwa yamejaa ukoko. Kabla hajaondoka bado timu Hatuogopi Dudu inafika nyumbani kwa Aisha. Aisha, huyu mzee naye vipi tena? Au mwanga nini? Hebu mchambeni huyo hadi azimie, maana halikomi kunifuatilia ulize. Mzee Hamisi leo kazi anayo naambiwa. Kaingia cha kike. Mzee Hamisi akageuka nyuma na kukutana na timu Hatuogopi Dudu. Vipi, mbona unashangaa kama uko feli hapa? Unataka kitu gani kwa huyu Aisha? Mzee Hamisi aliona hapafai tena hapo kuendelea kukaa, badala yake haraka sana aliamua kuondoka huku akiwa ameloana baada ya kumwagiwa maji. Akaingia zake ndani ya gari kisha kuondoka. Ameshakimbia tayari, kwani anataka kitu gani Aisha na wewe? Aisha na wewe wazee utakuja kuwaua eti. Wala hata sina shida naye mimi. Bali shobo zake tu mwenyewe anadai kwamba anataka kunioa mke wa pili, sijui nani ambaye kamwambia anataka kuolewa mimi. Lakini naona anamiliki gari, kama ana pesa mchune tu kisha tupa kule. Yalikuwa ni maneno kutoka kwa kiongozi wa timu Hatuogopi Dudu akimwambia Aisha. Lakini Aisha hakutaka kuendelea kuzungumza kuhusiana na hizo mada, badala yake alichoamua kukifanya, alifunga mlango wake kisha akawa amewataka waongozane kwenda kwa ajili ya kwenda shughulini rasmi. Hakuna kurudi, tunaenda kuvalia huko huko ukumbini katika chumba cha kubadilishia nguo. Sawa. Lakini uhakika wa pesa ipo bwana, maana tusije kugeukana baadaye hapo kuanza kuchambana hapa. Nimewambia shughuli hii ni ya mtoto wa mkuu wa mkoa. Sasa shida yenu ni kitu gani tena hapa? Pesa ipo. Au kuna siku nimewaita mimi katika kazi afu nikawazingua? Haina shida bosi Aisha, twenzetu mami. Aisha aliongozana na timu ya Hatuogopi Dudu. Wakati huo katika kichwa chake bado alikuwa anawaza sana kuhusiana na Mama Siti, kitendo cha kutuma vijana wake kumchomea moto saluni yake. Aisha alikuwa hayuko tayari kabisa kunyamaza kimya kuhusiana na swala hilo. Alikuwa anaenda katika shughuli, lakini tayari alikuwa ameshawaza cha kufanya hadi kuhakikisha kwamba anarudisha gharama zake zote, lakini pia alikuwa anataka kumuonyesha Mama Siti kwamba yeye ni Aisha mtoto wa mjini wala sio mtoto wa shamba. Wakati huo Aisha anawaza kuhusiana na Mama Siti. Muda huo Mama Siti aliamua kumfuata mama mmoja hivi hapo mtaani kwao ambaye alikuwa ni mchawi balaa, kisha akamwelezea kila kitu kuhusiana na Aisha. Unataka tufanye kitu gani kwa ajili yake? Au usiku wa leo nataka kuhakikisha kwamba tunamtesa, nataka tumchukue usiku kucha twende tukamfanyie kazi, tukamfanyishe kazi saluni kwangu. Afanye usafi kila mahali, yani hadi kukucha akiwa anafanya kazi, kisha tumpumbaziishe akili yake, lengo asiwaze chochote kile kuhusu mimi. Mama Siti, kuhusu ile ondoa shaka, mimi nitalisimamia zoezi hilo leo usiku, maana lazima tuheshimike hapa mtaani. Mtoto mdogo hawezi kabisa kutusumbua sisi. Yalikuwa ni maongezi kati yake Mama Siti na mama mmoja hivi ambaye ni kiongozi wao katika sekta nzima ya uchawi katika mtaa wa Tandika. Wakati huo upande wake Yashin na mdogo wake ambaye ni Michael, baada ya kumtaka Skola ambaye ni shemeji yake kwa lengo la kuondoka naye kwenda katika sherehe, Yashin akahitaji kujua sababu ya maamuzi hayo kutoka kwa Michael hadi kufikia hatua hiyo. Nimejisikia kutoka na shemeji yangu tu leo, kwani kuna tatizo kaka? Hapana, sio tatizo kutoka na shemeji yako. Kama sio tatizo basi nahitaji kibali kutoka kwako sasa. Unaweza kuondoka naye wala hata hakuna tatizo lolote ile katika hilo. Baada ya Yashin kutoa ruhusa kwa Michael, Michael alimchukua shemeji yake ambaye ni Skola bila hiana kisha kuondoka naye kwenda katika sherehe.
Wakati huo Yashini naye alikuwa miongoni mwa watu ambao walikuwa wanaenda katika sherehe hiyo. Hamisi, nakuja na shemeji yangu hapa katika sherehe ya leo. Sihitaji kutoka na Mwasiti tena, maana kuna kitu nataka kufanya kwa lengo la kutengeneza ndoa ya kaka Yashin pamoja na mke wake ambaye ni Skola. Hebu naomba fanya vyote vile ambavyo unaweza ili kusudi Mwasiti aweze kuelewa hili swala. Michael, kuhusu hilo na tatizo, wewe niambie tu kitu gani ambacho nataka mimi nifanye kwa ajili ya hiyo situation iliyopo. Michael na Hamisi walizungumza kuhusiana na swala hilo. Michael ikabidi kumpigia simu Mwasiti kwa lengo la kumsitishia safari ya kuambatana naye kwenda katika sherehe, maana alikuwa anataka kuambatana na Skola ambaye ni mke wa kaka yake. Aisha wakati huo alikuwa katika duka la nguo na timu yake kwa jina la Hatuogopi Dudu wanaendelea kuchagua nguo kwa ajili ya hiyo shughuli. Ghafla simu ya Aisha ikawa inaita. Alipokea simu kisha kama kutana na sauti ya Yashin ambaye vile vile ajitambulisha kwa jina. Naitwa Yashin, bila shaka unanifahamu. Yashin, wewe yule kaka polisi kama sijakosea? Ya, ndio mimi hapa. Wewe ndiye mke wako alikuwa amepokea simu yangu kisha kudai kwamba natoka na wewe kimapenzi, sio? Asa sikia kaka polisi, nataka tufanye kweli, unaonaje kuhusu hilo? Aise. Maneno ya kutoka kwa Aisha yalisababisha Yashin kushindwa kutoa majibu, maana ilikuwa so poa. Yashin hakuwahi kabisa kukutana na kichwa boksi kama kichwa cha Aisha. Yashin ajibu kitu gani hapo msikilizaji? Huyu ndo Aisha, binti kivuruge wa Uswazi. Hapendi kuonewa. Ukimwaga mboga na mwaga ugali. Wewe mwambie mtumwa anatembea na mume wako, anatembea naye kweli? Baada ya kimya kubwa kutoka kwa Yashin, Aisha alizungumza tena bila uoga kama kawaida yake. Unafikiria kisha kutoa majibu au unajikuta keke kisa tu polisi? Yaani unatongozwa na Aisha unaleta pozi? Basi nimegailisha, wala sikuhitaji tena. Fanya kama unapotezea, lakini mwambie mke wako nitamfundisha namna ya kuweza kujiheshimu kama atashindwa kujiheshimu. Aisha, umetumia pombe leo au? Yashin akauliza kutokana na maneno ambayo Aisha alikuwa anazungumza kwake. Muda huo Aisha alikuwa ameshakata simu kitambo sana, wala hana hata habari na mtu tena. Yashin alishtuka baada ya kusikia kimya. Anatoa simu sikioni, anakuta tayari simu yenyewe ilishakatika muda mrefu sana. Ameshakata simu kumbe. Hakika hiki kichwa sio mchezo. Nimekutana na vichaa ila huyo kiboko. Yashin alitabasamu peke yake kama mjinga, kisha akarudisha simu yake mfukoni na kuanza safari kuelekea katika sherehe, huku akiwa anatamani kufika mapema katika sherehe husika ili kusudia muone Aisha. Wakati wa Aisha na timu yake walichukuana kisha kuelekea katika sherehe bila hata kutambua kwamba mtu ambaye amempatia kazi ni Yashin. Tena Yashin huyo huyo ndiye ambaye alikuwa anamlipa, maana yeye ndiye ambaye alikuwa amesimama upande wa masuala mazima ya burudani katika sherehe hiyo kutoka kwa mtoto wa mkuu wa mkoa ambaye alikuwa anafunga ndoa yake siku hiyo. Yashin alikuwa anatambua kwamba atakutana na Aisha huko katika sherehe, lakini Aisha yeye alikuwa hatambui kitu kama hicho. Basi bwana, mtaani kwa Aisha wakati huo vijana wa kijiweni walikuwa wamekaa na Masai aliyekuwa analinda eneo la gereji maeneo hayo. Katika mazungumzo ya hapa na pale walijikuta wakiwa wanagusia mada kuhusu wanawake katika mtaa huo. Nasikia kuna mademo mtaa wa pili, vibinti vidogo lakini wanatembea na wanaume wakubwa bala. Sasa hizi wameshajipatia jina kabisa kwamba tena wamefungua kabisa ofisi yao, wanaitwa timu Hatuogopi Dudu. Kiongozi wao anaitwa Menina. Balaa tupu hicho kikundi. Wametoka muda sio mrefu na yule Aisha sijui wanaenda wapi hawa watu muda huu. Lazima kutakuwa na sherehe sehemu wanaenda. Rafiki umesema wanaitwa timu Hatuogopi Dudu, inamaanisha kwamba dudu gani labda hilo? Masai alisababisha kila mtu kucheka, maana swali lake lilikuwa limewafurahisha wengi. Mmoja kati ya wahuni waliokuwepo katika kijiwe kile ikabidi kumwelezea vizuri Masai ili kusudi aweze kuelewa dudu ambalo lilikuwa linazungumziwa hapa ni kitu gani. Aisee rafiki, mimi nawataka au hata huyo kiongozi wao tu atakuwa safi, maana nina zigo kubwa sana mimi. Mke wangu yule mama yoyo kule Isanya juu kule kanikataa kabisa. Nimeoa mwingine kule Arusha, Segei kule kanikimbia. Mama yoyo kule Kilimanjaro naye pia kanikimbia. Nipatie namba za huyo kiongozi wao tuone labda nitapata na mimi, maana naishi mwaka sasa sijui tamu ya mwanamke. Kila mwanamke naipata anakimbia kwa sababu ya mzigo wangu huu mkubwa sana. Masai alijua kuvunja watu mbavu, lakini kweli alichokuwa nakisema ilikuwa ni ukweli. Ameoa wanawake watatu wote wamemkimbia ndani ya siku moja kisa mashine. Mwisho kuamua kuingia Dar es Salaam kufanya kazi ya ulinzi. Masai labda ushindwe tu, lakini wale watoto wadogo, lakini watu wanawakimbia balaa tena wanacheza miguu yote miwili. Rafiki, acha mistori mingi, nipatie hiyo namba sasa. Namba hatuna, lakini subiria nitakupatia namba, we andaa tu shilingi 5,000 mimi na kutafutia namba za kiongozi wao. Haina mineno hiyo. Nitakupea wala hata hakuna kama tatizo rafiki.
Kama kweli ataweza kumesa mizigo yangu hii yote bila kukimbia, haina neno, takupatia. Masai alikuwa tayari kupata namba za Menina ambaye ni kiongozi wa timu ya Tuogopi Dudu kwa shilingi 5,000 ya pesa ya Kitanzania. Aisha muda huo akiwa na timu yake walifanikiwa kufika ukumbini ambapo sherehe ilikuwa inafanyika. Wakapokelewa na mhudumu kisha kuonyeshwa chumba maalum kwa ajili ya kubadilisha mavazi kisha kujiandaa rasmi kutoa burudani katika sherehe hiyo. Siku hiyo hawakuvalia vijola, badala yake walivalia pensi laini aina ya kijani. Juu walikuwa wamefunga kanga staili ya rubega. Hakika walipendeza sana, tena wakaonekanika katika mvuto wa Kiafrika zaidi, huku maumbo yao yakionekanika vyema sana. Sipati picha kitu gani ambacho kitatokea katika sherehe hiyo, wakiwepo timu ya Tuogopi Dudu wenyewe ndani ya nyumba. Wakati wa Michael akiwa sambamba na Skola waliambatana katika sherehe hiyo, bila kumsahau Hamisi. Yeye alikuwa sambamba na Paulina ambaye wakati huo huo alishakula hela ya mzee Hamisi. Paulina na Skola ilibidi kuzoeana tangia siku hiyo, wakawa marafiki. Wanne hao walikaa sehemu moja. Wakati huo mama Yashi naye alikuwa miongoni mwa wageni waalikwa katika sherehe hiyo. Alifika kisha kukaa sehemu ya watu maalumu, maana nafasi yake serikalini ilikuwa ni kubwa pia. Wakati akiwa ameketi alitazama huku na kule bila kumuona Yashin, lakini alimuona Skola akiwa ameshafika tena ameketi na Michael. Haraka sana ilibidi kuinuka hadi alipokuwa amekaa mke wake na Yashin. Yashin amebaki wapi? Mbona uko peke yako? Mama, niliamua kuondoka na Michael maana mimi na Yashin hatuko vizuri, kwa hiyo nimeondoka na Michael, yeye akawa amebakia nyumbani, lakini lazima atakuja maana nilimuona wakati alipokuwa anaziandaa nguo zake. Inamaanisha kwamba hukumwandalia nguo zake wewe, badala yake ameandaa mwenyewe. Kwa nini sasa mapema hivyo ushafikia huko? Mama, umeanza na wewe. Tambua tumekuja kufurahia na sio kuanza kukerana hapa. Eh? Mwanao mwenyewe kisilani yule, au hujui kaka Yashin alivyokuwa kisilani? Michael ilibidi kuingilia kwenye lengo la kumnyamazisha mama yake, maana alisha na mama yake alikuwa ameanza kumkwaza Skola. Wakiwa wanazungumza kabla hata hakujakaa sawa, ghafla ukumbini watu wote wakajikuta kimya, huku wakitizama katika lango kuu la kuingilia. Watoto wazuri tena wabichi wakiwa wamependeza vibaya mno. Aisha ndiye ambaye alikuwa anawaongoza kuingia rasmi ndani ya ukumbi, huku akiwa anafuatiwa na kiongozi wa timu wa Tuogopi Dudu likisimama tunalipanda. Muda huo huo nyuma yao alionekanika Yashin ambaye alikuwa ameingia, lakini cha kushangaza ni kwamba aina ya nguo ya juu ambayo Yashin alikuwa amevaa ilikuwa inafanana na kitambaa cha Aisha alichokuwa amefunga kichwani, kama swaga fulani hivi. Rangi ile ya njano ndiyo nguo ya juu ambayo alikuwa ameivaa kaka polisi ambaye ni Yashin. Mama Yashin alishangazwa sana sura hilo, lakini wakati huo ilikuwa ni mara ya pili kumuona Aisha katika mboni za macho yake, lakini pia Skola alishangazwa zaidi kumuona Aisha tena katika sherehe hiyo. Mbaya zaidi ni kwamba rangi hiyo kufanania na koti la Yashin hicho kilizidi kuwashangaza watu. Aisha akiwa hana hili wala lile, hatimaye walikaa sehemu yao kusubiri wakati wao wa kutoa burudani. Ghafla namuona kaka polisi ambaye sio mwingine zaidi ya Yashin. Wow, looking smart jamani huyu kaka. Menina akajikuta anaropoka. Patamu hapo. Wewe tena nikizunguka unazungumza kiona kaka tena shati. Huyo ameshawa tayari, shauri yako. Aisha kama alikuwa amemshushua Menina hivi baada ya kuona Menina kama vile alikuwa ameshamtamani Yashin baada ya kumuona. Lakini Aisha naye alijikuta macho yake alikuwa anamtizama sana Yashin wakati huo bila kujua kwamba mke wake Yashin ambaye ni Skola alikuwa anamtizama yeye. Hivyo Aisha alikuwa anamtizama Yashin wakati huo Skola anamtizama Aisha. Skola anamtizama sana yule binti, lakini papo hapo yule binti anamtizama sana Yashin, lakini Yashin naye anamtizama yule binti. Kuna kitu gani kinaendelea hapa katikati? Mamake Yashin alikuwa anawaza kutokana na mazingira jinsi yalivyokuwa yanaendelea, akajikuta katika hali fulani hivi ya kuhisi kitu kinaendelea. Alimfuata msimamizi mkuu wa sherehe kisha akamuuliza, nani ambaye amewaleta hawa dada kwenye hii sherehe? Hamisi fahamu, maana nilikuwa nimegawa majukumu kwa watu mbalimbali waliokuwa wapo katika kamati. Pengine atakuwa ni mtu ambaye anahusika katika kamati ya burudani. Hebu subiri niangalie katika kitabu mtu ambaye alikuwa anahusika na masuala hayo, kisha nitakupatia majibu. Nashukuru kama utafanya hivyo, maana kuna kitu ambacho kinanitatiza sana hapa hadi muda huu, na ndio maana nimeamua kuja kukufuata wewe hapa. Kuna kitu hakipo sawa, nahitaji kutambua aliyekuwa amewaleta hao mabinti, maana kwanza wanaonekanika ni mcharuko vibaya mno. Mamake Yashini badala ya kutulia katika sherehe hiyo kama ambavyo alikuwa amealikwa, badala yake akageuka na kuanza kuchimbua mambo ambayo hata hayamuhusu. Ilibidi kwenda kukaa kwa kutulia kwa lengo la kusubiria kupewa majibu. Mbona unamtizama sana yule binti pamoja na kaka vipi? Unamwonea wivu kaka?
Michael alimuuliza. Wakati huo Michael alikuwa hajatambua kwamba yule ndiye binti aliyewahi kumfungia chooni siku alipokuwa yuko klabu. Muonekano wa Aisha ulibadilika sana siku hiyo kulingana na jinsi ambavyo alikuwa amevaa, haikuwa rahisi Michael kumtambua kwa haraka. Michael, anahitaji kwenda kukaa na Yashin maana sina imani kabisa kumwacha Yashin peke yake, tena amekaa karibu na wale mabinti wale. Yule binti simuamini sana, nahisi wanafahamiana na mume wangu. Unamaanisha nini kusema hivyo? Kumbuka nimemwacha mwanamke wangu kwa ajili yako Skola. Lengo nilikuwa nahitaji kufurahi na wewe, lakini nataka kusaidia pia ndoa yako ili kusudi kaka atambue thamani yako, lakini kama utashindwa kuelewa lengo langu kwako, basi na msaada nimeweza kwenda tu, lakini tambua kwamba sijapenda kwa hiki ambacho unachotaka kukifanya wewe. Natambua, lakini siwezi Michael. Nahitaji kwenda kukaa na mume wangu. Skola hakuwa tayari kumwacha Yashin peke yake huku akiwa ameshamuona Aisha ndani ya nyumba. Kibaya zaidi, Yashin alikuwa amekaa karibu sana na eneo alipokuwa ameketi akina Aisha. Aisha, mbona kama yule kaka anakutizama sana wewe, lakini hata wewe pia kama vile kuna muda ulikuwa unamtizama sana. Unamfahamu? Menina aliuliza kama vile kuchimba fulani vilengo ni kujua ukweli wa mambo. Hapana, hanifahamu, lakini nashangazwa kuona yuko hapa tena na kukutana naye maeneo mbalimbali sana. Hata sijui ni kwa sababu gani kila mahali nakutana naye. Mtakuwa mnatakana sio bure. Mawazo yako ya, lakini hakuna kitu kama hicho. Kwanza tuachane na hizo habari, maana tuko katika shughuli hapa na sio sehemu ya kuanza kuanzisha umbea na kuanza kuwasema watu. Sababu sio tuacha tukae kimya, maana tusije kukosa mshahara bure hapa kisa tu kukosa adabu. Aisha kaendelea kukaa kwa utulivu sana, lakini ghafla namuona Skola ambaye ni mke wake Yashin anamsogelea eneo alipokuwa. Kabla Skola hajafika alipokuwa Yashin, aliamua kumfuata kwanza Aisha tena mbele ya watu bila taibu. Malaya wewe, mbona unamtizama mume wangu kwa macho ya tamaa? Aisee, Skola anataka kuharibu shughuli yenyewe sasa, maana Aisha akiamsha dude hapo sijui kama kutakuwa kuna shughuli tena hapo. Yashin aliona hicho kitu akajua kabisa wazi kwamba Blast ndio inaenda kujitokeza. Skola naye anataka kitu gani tena kwa Aisha? Mbona anatafuta balaa kisha mimi nipate aibu hapa? Yashin alikuwa anawaza asijue cha kufanya, wakati huo mama yake alikuwa anatazama mchezo mzima unavyoenda. Yashin akiwa anaendelea kuangalia kitu gani cha kufanya, simu yake muda huo inaita. Matatizo yamejitokeza tena ise. Muda huu kuna mwili ambao umeokotwa pembezoni mwa bahari. Mwanamke mweusi mwenye umbo kubwa amepoteza maisha kwa kuchomwa na kitu chenye ncha kali maeneo ya kifuani hadi katika moyo wake. Hii inaonyesha yule muuaji Mkambala amesababisha mauaji mengine tena. Hebu naomba nikupigie baada ya dakika moja hivi, maana kuna tatizo jingine liko hapa. Hakikisha kama unafanya haraka sana, maana tunasubiri maelekezo yako kitu gani ambacho kinatakiwa kufanyika kwa muda huu. Ilikuwa ni simu kutoka kwa Salome ambaye ni polisi wa siri sana. Mauaji mengine tena yalikuwa yametokea kwa staili ile ile. Yaani mwanamke mweusi akiwa amebeba makalio makubwa ndio target ya muuaji. Staili ya mauaji ilikuwa ni ile ile. Aina ya watu wanaokufa ni wanawake weusi wenye makalio makubwa. Kibaya zaidi akishafanya mauaji anaweka ua lenye aina mbili za rangi nyeupe na nyekundu. Polisi walikuwa kwenye wakati mgumu sana kumpata muuaji kisha kufanya mahojiano naye ili kusudi wajue sababu ya kufanya mauaji ni kitu gani. Yashina Salome ndio ambaye alikuwa amepewa jukumu la kuhakikisha kwamba mission ya kumpata muuaji inakamilika, lakini hadi hivi sasa bado hawajafanikiwa kumpata muuaji kwa uthibitisho zaidi, ingawa muuaji anahisiwa kwamba ni mtu mmoja aliyekuwa anafahamika kwa jina la Makambala. Yashini baada ya kumaliza kuzungumza na simu haraka sana ikabidi kusogea kwa lengo la kumdhibiti Skola asiwasumbue kina Aisha, maana Aisha anajulikana ni mzee wa timbwili muda wote ule. Analiamsha dude. Lakini alishangazwa kuona Aisha anatabasamu huku akiwa anamshika Skola mkono, wakawa wanatoka kama nje hivi. Wameelewana angalau da. Yashin aliamini kwamba Aisha na Skola wameshaelewana baada ya kuona Aisha ameongozana na Skola anatoka nje ya ukumbi huku wenzake Aisha wakibaki wameketi. Unanichukia bure rafiki yangu. Mimi mbona sina hizo mambo? Twende huku tukazungumze, labda nikutoe wasiwasi, maana harisi ya mume wako kunitazama sana mimi. Aisha ndivyo alivyomwambia Skola. Skola naye bila kutumia akili akawa amekubali kutoka nje akazungumze, maana aliamini kwamba Aisha anatoka na mume wake kimapenzi. Aisha akaongozana naye hadi maeneo ya chumba cha kubadilishia nguo kisha akafunga mlango vizuri. Niambie sasa, maana sio mara ya kwanza na kuona ukiwa unamtizama sana mume wangu. Hata siku ile katika harusi yangu niliona ulikuwa unamtazama sana wakati huo ulikuwa unajichezesha pale matako yako hayo. Skola alizungumza asijue aina ya mtu ambaye alikuwa anamwambia maneno hayo. Ulishawahi kuvuta bangi hata kidogo? Aisha akamuuliza Skola baada ya Skola kumaliza kuzungumza. Bangi nivute ili kusudi weje? Nijibu maswali yangu na sio ulete mada ambazo hazikuhusu. Vizuri sana. Umeniita malaya muda ule, unahisi kwamba nilikuwa nimefurahi.
Umekutana na Aisha binti ambaye nimewahi kuvuta bangi mara moja, lakini nahisi haijawahi kunitoka kichwani. Kati yangu mimi na mume wako nani ambaye alianza kumtizama mwenzake? Ghafla Skola alishangazwa na Aisha, maana Aisha alimshika shingoni kwa nguvu akiwa anamhoji. Skola kabla hajajibu alikula kofi moja takatifu. Inahitaji unijibu, kati yangu mimi na mume wako nani ambaye alianza kumtizama mwenzake? Skola leo kakanyaga mwenzenu huku jamani. Aisha ukiona amecheka kisha kukuvutia pembeni ujue kabisa unaenda kuumia kuna nini. Kabla hata show kuanza Skola amekutana na balaa la hela yote yani. Famasiara nini? Huyu ndo Aisha binti Kivuruge wa Uswazi. Namletea maneno yako ya ovyo ovyo ya shombo hapa. Kuja kufundisha adabu. Unaniumiza wewe, niache. Nisikilize kwa umakini. Sio kila mtu ambaye unakuwa unamuona ni wa kike hapo unamchukulia poa. Wengine tunatembea lakini akili zetu ni bangi tupo hapa. Na kupatia onyo la mwisho, hata siku moja usije kurupuka kuhusu mume wako. Wanaume sio viumbe wa kuhangaika nao hata kidogo, wala sio watu wa kugombana nao kisa eti wanawake. Ukiendelea kunihisi vibaya mimi basi nitamchukua kabisa mume wako, lakini kama utaniheshimu nitakuheshimu zaidi. Wala hakuna hata siku moja ambayo utaniona na mume wako wala kunikutana naye, lakini kama utaendelea kunihisi vibaya namchukua kweli tena, sitamwacha, maana uwezo huo ninao. Neno langu moja kwako, acha kuhangaika na mwanaume. Hangaika na kutafuta pesa na kuchunga pesa isikupotee, lakini sio mwanaume. Aisha alifungua mlango kisha kutoka baada ya kumaliza kumchezeshea kipigo kidogo Skola. Kinaitwa kipigo cha kumuonya kwanza bwana ukome. Skola alibakia kujiweka sawa maana alikuwa kakunjwa ile mbaya. Lakini Aisha aliingia zake ukumbini kisha kutulia kama vile hakuna kitu chochote kimetokea. Skola baada ya kujiweka sawa alitoka hadi kwa walinzi ambao walikuwepo katika hilo eneo, akatoa taarifa kwa walinzi kutokana na balaa ambalo lilikuwa limejitokeza upande wake. Wakati huo Aisha hana habari kwamba Skola ametoa taarifa kwa walinzi. Mama Yashin naye akapata habari kwamba mtu ambaye alikuwa anasimamia kitengo cha burudani ni Yashin ambaye ni mwanae mwenyewe. Wakati huo Yashin ametulia, hana habari na kitu chochote kile, anatizama sherehe ilivyokuwa inaendelea maana mambo yalikuwa yameanza. Bwana harusi alikuwa ameshaingia ukumbini, bado tu bibi harusi ndiye ambaye alikuwa anasubiriwa. Yashin, hebu nakuomba nje mara moja, kuna kitu sikielewi hapa. Mama, umeanza tena vurugu zako. Kitu gani tena? Yashin alinyanyuka huku akiwa analalamika. Akatoka nje kupitia mlango wa nyuma kwa lengo la kuzungumza na mama yake. Wakati akiwa anatoka muda huo, Skola akawa anaingia akiwa na walinzi. Yule pale ambaye amefunga kitambaa cha njano kichwani. Skola akanyosha mkono wake kuelekea sehemu alipokuwa ameaishi. Yule pale, mbona mlitoka wote tena mnacheka kabisa? Unasemaje tena kwamba kakushambulia? Walinzi walishangazwa maana Aisha hakuonekanika kupigana na mtu. Muda anatoka na Skola alionekanika wakiwa wanacheka wote wawili tena wakiwa hapo kwenye furaha ya kutosha kabisa. Vipi, mbona sielewi, nashangaa kunyoshewa tu mkono hapa. Anasema kwamba eti umemshambulia katika chumba cha kubadilishia nguo. Muda gani? Mbona watu vigeugeu sana? Skola, umenifuata ukidai kwamba nikakusaidia taulo ya kike huko unahisi kuingia siku zako. Kukusaidia taulo imegeuka kwamba eti nimekushambulia. Nahisi utakuwa umechanganyikiwa kutokana na hali uliyokuwa nayo ghafla. Walinzi, huyo hapo amenifuata kuniomba kama nina taulo la kike, taulo cha kike hivi nimsaidie, maana ameingia period ghafla sasa. Au umetumwa na mwasiti wewe? Aisha alizungumza kauli ambayo ilipelekea Skola kukosa nguvu ya kuzungumza tena, maana ilikuwa ni mambo ya aibu. Walinzi nao waliamua kuondoka baada ya kuona vitu havieleweki. Skola ikabidi kurudi kukaa huku akiwa hana hata hamu ya kubakia katika sherehe yenyewe. Kipigo kachezea, bado aibu kapata na kesi hakuna. Chezea Aisha wewe, lazima utafurahia show. Naondoka nyumbani maana siwezi kukaa tena hapa. Skola alituma message kwa Michael kisha kuinuka muda huo huo kwa lengo la kuondoka nyumbani kwake. Asingeweza kukaa pale ukumbini kutokana na aibu aliyokuwa amesababishiwa na Aisha. Skola wakati alipokuwa anaondoka kutoka ukumbini, mama yake na Yashin walikuwa wanaendelea kuzungumza nje. Umewezaje kuwaleta hawa mabinti wadangaji katika hii sherehe? Mama, hii sherehe sio yako. Wewe umekuja kama mgeni, kwa hiyo hivi vitu havikuhusu kabisa. Lakini pia wamekuja kutoa burudani. Kama wadangaji ni maisha yao, sisi tunahitaji burudani basi, mengine hayatuhusu. Yashini alimjibu kama hivyo, kisha mwanaume akaondoka zake kurudi ndani ya ukumbi. Yashini, simama kwanza, maana huwezi kabisa kunijibu hivyo mimi mama yako. Mama, umevuka mipaka sasa. Hata kama wewe ni mama, lakini kuna mipaka ambayo unataka kusimamia. Sio kila sehemu unataka kuonyesha kwamba wewe ni mama. Yashini aliamua kumwambia ukweli mama yake, tena ukweli wenyewe ni bila chenga, live. Alafu mwanaume huyo hacheki hata kidogo yani. Michael alimuona Yashin akiingia ukumbini akiwa hayuko sawa, akainuka kisha kumfuata. Kaka shemeji ameondoka nyumbani, umemfanya nini?
Michael, nilikuja hapa peke yangu. Shemeji yako ulikuja naye wewe, kwa hiyo ulikuwa unatakiwa kujua kwamba ameondoka kwa sababu gani, maana sio biashara yangu hiyo. Lakini pia bora ameondoka, maana kama angebakia hapa kulikuwa kuna kila dalili sana ya kuharibu sherehe ya watu hapa. Michael alinyamaza kisha kuondoka hadi alipokuwa Hamisi na Paulina. Hamisi, kuna tatizo hapa. Embu naomba bakia na shemeji yangu hapa, kuweni na amani kabisa, mimi narudi zangu nyumbani. Michael aliamua kuondoka kisha kumfuata shemeji yake huko nyumbani. Basi bwana, harusi ikaendelea kama kawaida ukumbini. Bibi harusi akafanikiwa kuingia, kisha Aisha na timu yake wakaitwa rasmi kwenda kutoa burudani. Mambo yalikuwa patashika nguo kuchanika, maana show ilibamba ile mbaya. Hapana chezea, Aisha na timu yake ilikuwa imeichukua siku hiyo. Timu Hatuogopi Dudu ilifanya balaa zito na kuambia. Walituzwa pesa zaidi hata ya pesa ambayo walikuwa wanalipwa katika hiyo show. Yashini alijikuta akiwa hatamani kuondoka katika sherehe hiyo kabla Aisha hajaondoka. Yule pale anahitaji kupiga picha pamoja na wewe. Ameniomba mimi nikufuate kwa ajili ya kuomba. Aisha alifuatwa na kameramani kisha akawa ameambiwa kwamba kuna mtu alikuwa anahitaji kupiga naye picha. Aisha aligeuka kwa ajili ya kuweza kumuona mtu ambaye alikuwa anataka kupiga naye picha. Mwambie sitaki kupiga naye picha. Aisha, mbona unachezea bahati wewe? Sikiliza. Aisha, mbona unachezea bahati wewe? Sikiliza wewe kaka. Mwambie mimi niko tayari, hata kama akitaka picha 10 tapiga tu. Menina aliamua kuingilia kati mchezo baada ya kuona Aisha akachomoa. Wakati huo Aisha alikuwa amejibu hivyo, alafu akawa ameondoka zake ukumbini, hakutaka kusubiri tena maana alishamaliza kazi iliyompeleka pale. Hela ameshaingiziwa kwenye simu yake. Mbona unaondoka sasa? Nibakie kufanya nini tena hapa? Ili hali kwamba kilichonileta hapa nishakimaliza. Mena na wenzake timu Hatuogopi Dudu alibakia angalau hata kutafuta mabwana, maana ndio shughuli inayokunaweka mjini. Maana hela ya kila mmoja alikuwa amemtumia katika simu kama ambavyo yeye alikuwa ametumiwa, bila kujua kwamba Yashin ndiye alikuwa kasimamia kila kitu hadi yeye kupata hizo pesa pamoja na hiyo kazi. Vipi, mbona unaondoka sasa? Yashin akauliza kwa mshangao mkubwa sana. Amesema hivi, hahitaji wala hana shida ya kupiga picha na wewe. Lakini yule pale mlembo mwenzake pale amesema kwamba yuko tayari. Yashin alikosa pozi maskini. Wakati huo Michael anafika nyumbani kwao kisha kugonga mlango. Nani? Ikasikika sauti ya Skola ambaye alizungumza huku akiwa anaonyesha wazi kabisa kwamba alikuwa analia. Michael apafungua mlango. Skola alifungua mlango, wakati huo mlinzi alikuwa anatizama. Michael alimkumbatia kisha kuanza kumtuliza maana Skola alikuwa analia sana. Michael baada ya kumkumbatia Skola naye akajikuta akiwa anamkumbatia Michael tena kumbato la mahaba ya hela yote. Wewe sema kweli. Ngoja tuishie hapo msikilizaji katika sehemu ya tatu. Usikose kuungana nami katika sehemu inayofuata, itakuwa ni sehemu ya 4 ya simulizi Aisha binti Kivuruge wa Uswazi. Mziwanda Elias ndo mtunzi, wewe director ndo msimuliaji. Usikose kuwa nami kuendelea kupata burudani kabambe kutoka hapa Simulizi Max. Simulizi ni Aisha. Tukutane hapo baadaye. Karibu msikilizaji katika sehemu ya 4 ya simulizi yetu tamu kweli kweli inayokwenda kwa jina la Aisha binti Kivuruge wa Uswazi. Katika sehemu ya tatu tulikuwa tumeishia pale ambapo Michael alikuwa anafika nyumbani kwao kisha kugonga mlango. Nani? Ilisikika sauti ya Skola ambaye alikuwa amezungumza kwa akionyesha wazi kwamba alikuwa analia. Michael hapa amefungua mlango. Skola alifungua mlango, wakati huo mlinzi alikuwa anatizama. Michael alimkumbatia kisha akawa ameanza kumtuliza maana Skola alikuwa analia sana. Michael baada ya kumkumbatia Skola naye akajikuta akiwa anamkumbatia Michael tena kumbato la mahaba ya hela yote. Kilichoendelea basi baki na mimi katika sehemu ya 4 kujua ni kilejele. Mziwanda Elias ndo mtunzi wa simulizi yetu, Owen director kutoka Simulizi Max ndo ambaye niko nyuma mic kusimulia mkasa huu wa kusisimua uliojaa burudani na vichekesho na mafunzo pia. Baki na mimi tupate kujua nini kilijiri zaidi katika mwendelezo wa sehemu hii ya 4. YouTube channel Simulizi Mix and application S Mix Up, WhatsApp 0677062012. Burudani inaendelea. Usilie mama, nimerudi kwa ajili yako. Tatizo lako kitu gani Skola? Mbona unapenda sana kujipatia mawazo bila sababu za msingi? Michael, inauma, wewe hujui tu. Inauma sana, hujui namna gani napitia katika wakati mgumu sana. Unaweza kunisikiliza mimi nikupatie njia ya kuweza kuishi na Yashini kwa amani na furaha? Niambie hiyo njia, hakika nitakufuata bila hata shida yote wala tatizo lolote, maana Yashini ni mume wangu tayari, siwezi kabisa kuachika kisha kurudi kwetu hata mwezi sijamaliza katika ndoa. Skola, mimi sitamani kuona machozi yako tena, na ndio maana nataka nikusaidie wewe Skola. Vile vile sitamani kuona ukiwa unashindwa kuishi vizuri katika ndoa yako kwa sababu ya mtu mmoja. Kubali kwa mpenzi wangu, kila kitu kitakuwa sawa. Michael, unasemaje wewe? Hakuna namna nyingine, maana hiyo ndio njia ya kusababisha kaka kukuonea wivu wewe.
Yashin akianza kupata wivu lazima tu atakupenda. Kwa hiyo mambo yatakuwa sawa kabisa kwa namna hiyo. Inamaanisha mimi nitoe mapenzi na wewe shemeji yangu Michael? Au maana nahisi kama vile nimesikia vibaya hivi. Umesikia vizuri kabisa, hujakosea. Lakini sio kwamba tutafanya kweli, hapana. Tunafanya kama mchezo wa kuigiza, lakini sio kweli kabisa. Hapo sawa, kama ndio hivyo hakuna tatizo. Tutaanza lini sasa? Muda huu tumeshaanza hivyo. Mimi nitacheza mchezo huu hapa nikiwa kama director mkuu. Michael alimaliza kuzungumza na shemeji yake kisha akawa ameketi sebuleni. Wakati huo Skola akawa ameacha kulia. Maneno ya Michael alikuwa amemuondoa kabisa katika huzuni, kisha kumrudisha katika furaha kidogo, akawa amesahau kipigo alichokuwa amepokea kutoka kwa Aisha. Yashin naye alianza safari ya kutoka ukumbini akiwa hana furaha kabisa kwa kitendo kile ambacho Aisha alikifanya. Kilikuwa ni kitendo cha aibu upande wake. Alichukua simu yake kisha akampigia Aisha, lakini Aisha hakupokea simu yake kwa muda huo, maana alikuwa katika bodaboda anaelekea zake nyumbani kwake kupumzika. Hatambui kama nimemtafutia mimi kazi. Ajali kwamba nimewahi kumsaidia mara ngapi, afu leo hataki kupokea hata simu yangu. Amegoma kupiga picha na mimi tena mbele ya watu. Anajisikia sana huyu mwanamke, sijui kwa nini nakuwa nataka kusumbua kichwa changu mimi. Aisha, we kama nitakutafuta tena basi mimi sio Yashin. Yashin akajikuta akizungumza peke yake bila hata kupenda, huku akiwa anajiapiza kiapo cha nguvu, kisha kuendelea na safari yake kurudi nyumbani. Wakati huo ameshasahau kabisa kutoa wakati huo amesahau kutoa maelekezo mwili uliokuwa umeokotwa pembezoni mwa fukwe ya bahari, kiasi kwamba Salome aliamua kufanya maamuzi mwenyewe baada ya kuona Yashin atoe ushirikiano haraka. Hapa ndio nyumbani kwangu, nishafika. Aisha alishuka kutoka juu ya bodaboda baada ya kufika nyumbani kwake. Lakini muda wote alipokuwa katika bodaboda, Aisha alijikuta akiwa anatongozwa na bodaboda huyo hadi anafika nyumbani kwake. Vipi sasa kuhusu namba yako mrembo? Unataka namba yangu kwa ajili ya kazi gani? Nahitaji kuwasiliana nawe mrembo. Nimekuelewa sana mwenzio, yani sio utani ujue. Nipatie namba yako nitakutafuta mimi nikihitaji, na sio wewe uchukue namba yangu kisha uanze kunisumbua hapa. Hapana, mimi sio msumbufu, lakini hata kama ukinitafuta wewe sawa tu. Bodaboda akataja namba zake za simu kisha Aisha akaandika katika simu yake na kusave kabisa. Namba yako nimeshachukua, unaweza kuondoka sasa. Au nataka nikupatie hela ili hadi njia nzima ulikuwa unanipigia kelele za kunitongoza hapa? Du, wewe mrembo sana Aisha, lakini unaonyesha mtukutu hatari. Haina tatizo kama utanitafuta, haina sababu ya kuanza kunilipa mrembo. Naondoka basi sasa, mimi nishafika. Hata kuniaga vizuri Aisha, kweli unanifukuza kama hivyo kweli? Aisha kujibu kitu, badala yake akaingia zake ndani kisha kama amefunga mlango. Chezea Aisha wewe. Kitendo cha kumtongoza ndo malipo ya nauli yake. Bodaboda alijikuta akiwa ametumia mafuta yake mengi sana usiku mkubwa bila malipo yote zaidi ya kutoa namba yake tu, maana hata namba ya Aisha yenyewe hakupewa. Badala yake Aisha alikuwa amechukua namba yake tena akamwambia siku akimhitaji atampigia yeye mwenyewe. Njaza bodaboda alikuwa anaendesha huko akiwa anafikiria kuhusu Aisha, maana hakuwahi kabisa kukutana na kichwa kibovu kama Aisha tangia kuanza kazi yake ya bodaboda. Aisha alipanda kitandani kisha kulala, maana alikuwa amechoka sana. Hata hela zake pia ambazo alikuwa amegawana na wenzake baada ya kutuzwa hakuzihesabu usiku huo. Aisha nalala, kesho nikiamka tu na kuwa na mission moja muhimu sana katika maisha yangu. Kazi ya kuhakikisha kwamba Mwasiti anarudisha gharama zangu zote alizokuwa ameteketeza ndani ya saluni. Kisha nifungue saluni upya pale pale, wala asihisi kwamba itameniweza. Badala ya kulia mimi, sasa hivi kilio kikubwa sana kinageukia upande wake. Mbona atanitambua kesho? Aisha alizungumza peke yake kisha akawa amevuta shuka ili kusudi aweze kujifunika. Mama Siti wakati huo alikuwa yuko kazini na wachawi wenzake wanazunguka huku na kule kuhakikisha kwamba Aisha anafanyiwa mchezo mmoja wa hatari ili kusudi asahau kila kitu kilichotokea. Lakini pia Mama Siti alikuwa anataka kumvuruga Aisha, ikiwezekana mgeuze kuwa chizi kabisa ambaye ataokota makopo barabarani. Nyumba ndio hii hapa, tuingie ndani. Yalikuwa ni maneno ya Mama Siti na wachawi wenzake usiku huo, yaani kitendo cha Aisha kupanda kitandani wakajua tayari amesharudi nyumbani. Walikuwa wanataka kuanza kumfanyia mambo ya kichawi mtoto wa watu. Wachawi hao walifanikiwa kuingia ndani bila kufungua mlango. Walitazama kitandani hawamuoni Aisha, lakini wakati huo Aisha alikuwepo kitandani. Wakati wanashangazwa na kuto kumuona Aisha pembeni, wakamwona Aisha akiwa amekaa chini, alafu kama vile kuna kitu alikuwa anakiandika, alafu hana habari wala wasiwasi. Walitazamana katika macho yao wote kisha kujaribu kumsogelea angalau hata kumgusa, lakini walipokuwa wamejaribu kumshika wakashangaa kuto kumshika mtu, badala yake wakawa wameshika sakafu yenyewe. Lakini Aisha anaonekana ametulia vile vile akiendelea kuandika mambo yake. Mama Siti aliamua kuondoka pamoja na wenzake kwa lengo la kwenda kujipanga kivingine tena, maana zoezi lao lilikuwa limeshindikanika kwa siku hiyo.
Lakini cha kushangaza, Aisha alikuwepo kitandani tena amelala usingizi mzito, hana habari na wachawi wala wanga. Asubuhi yake kulikucha mapema sana, Aisha alishuka kutoka kitandani baada ya kusikia mlango wake unagongwa. Alifungua mlango wake kisha kutizama nje, alibaini mtu ambaye alikuwa anagonga mlango wake. Ingia ndani kivuruge, kumbe ni wewe. Aisha alimkaribisha Salome ndani baada ya kumkuta nje. Walishatoka kugombana, lakini baada ya kumwona Salome wala hata hakumkunjia sura hata kidogo, maana anatambua alipotoka yeye na Salome. Vipi, mbona asubuhi hivi? Aisha, kuna sehemu natakiwa kwenda rafiki yangu, kwa hiyo nimeona sio vizuri kuondoka bila kukuaga na wewe. Lakini pia tangu siku zile tumegombana hukuwahi kabisa kunitafuta, inamaanisha kama bado unachuki na mimi. Salome mzungu sana hujuagi tu. Nawezaje kukuchukia wewe? Yale yashaisha kitambo sana. Leo nilikuwa nimepanga kuja kwako, kama sio wewe kuja hapa basi ningelikuja mimi, maana nishakumisi tayari. Kwanza kabla ya mambo yote, unaondoka kwenda wapi sasa tena? Unatambua biashara yangu ya samaki shogangu. Natakiwa kwenda Zanzibar kwa ajili ya kwenda kuchukua samaki. Nitarudi baada ya wiki moja. Haina neno mami. Lakini kuna kitu ambacho nilikuwa nataka kukuambia, sema kwa sababu tu nasafiri kwenda Zanzibar. Nenda kwanza, siku kisha rudi nitakwambia, maana tutachukua muda mwingi sana tukianza kuzungumza mimi na wewe hapa. Ili hali mimi mwenyewe hapa kuna sehemu nataka kwenda muda huu. Aisha tena hujawahi kabisa kuishiwa maneno wala hata hujawahi kabisa kukosa safari. Salome aliondoka baada ya kumwachia Aisha bahasha ambayo ndani yake Aisha hakujua kuna kitu gani. Siku zote Aisha hakuwahi kutambua kwamba Salome ni askari polisi, tena kitengo cha siri sana. Badala yake alikuwa anamtambua kwamba Salome anajihusisha na biashara ya samaki, ndivyo ambavyo alikuwa anamwambia. Aisha alifungua bahasha hiyo ambapo ndani yake alikuta pesa zilizokuwa ni shilingi 500,000. Aisha, wewe ni rafiki yangu sana. Siku zile ulisusa pesa yangu kwa sababu ya ugomvi. Hizo pesa nimekupatia lengo kuona ukiwa unasimama katika biashara yako mwenyewe, ili kusudi utengeneze maisha yako, maana natambua kiasi gani unapenda kujituma. Wewe ni mwanamke mdogo ambaye una malengo makubwa sana, na mimi sioni sababu ya kuacha kukupatia support. Salome alikuwa ameambatanisha na ujumbe huo. Alisoma Aisha hadi machozi yakamtoka. Aisha aliamua kuzitunza hizo pesa pamoja na zile nyingine alizokuwa amezipata katika sherehe ambayo alikuwa amefanya show usiku, kisha akatoka muda huo asubuhi hadi nyumbani kwa Mama Siti. Yaani Aisha bwana, pamoja na kupata pesa hizo lakini bado falangati analitaka. Nani anagonga mlango kwa kunguru hivyo? Mama Siti alikuwa ameuliza kwa sauti ya ukali sana baada ya kusikia mlango unagongwa. Aisha, nimekuja toka nje hapo maana nimefuata pesa zangu ambazo uliamua kuzitunza wewe kwa kusafisha eneo langu. Mama Siti alichoka baada ya kumsikia Aisha ametia timu asubuhi na mapema nyumbani kwake. Hapo hapo anakumbuka usiku alienda kubwanga nyumbani kwa kina Aisha, lakini wakajikuta wakiwa wamefeli. Aise, mbaya hiyo. Ila ngoja tuone. Mama Siti ilibidi kutoka nje maana vurugu za Aisha alishakutana nazo, hivyo anazifahamu vizuri sana. Hujambo Aisha? Wala sina shida na salamu yako hapa kwako. Nimekuja hapa kuchukua pesa zangu. Usifikirie kwamba eti sijui ulichokuwa umekifanya, wala sio kwamba eti nilikuogopa jana. Maisha yangu yote sikuwahi kuishi kwa kuogopa mwanadamu mwenzangu ambaye pua yake inaning'inia chini kama ilivyokuwa pua yangu. Katika mkono wangu niko na karatasi. Hii karatasi imeandika jumla ya gharama ambazo nilikuwa nimetumia kutengeneza ile saruni hadi nakamilika. Na kupatia hii karatasi, lakini pia nakupatia muda wa masaa 12 kuanzia muda huu saa 2 dakika 12 hadi saa 2 na dakika 12, nataka uingize pesa katika akaunti yangu. Hapo chini ya karatasi kuna namba ya akaunti yangu ambayo inatakiwa kupokea pesa hizo kutoka kwako ndani ya huo muda. Gharama hizo nimepiga hadi usumbufu wa kuniamsha asubuhi, kwa hiyo inatakiwa kuingia kama ilivyo, hata shilingi moja haitakiwi kupungua. Aisha alitupa karatasi katika miguu ya Mama Siti kisha kuondoka zake bila uoga wote ule. Watu baadhi walisimama kuangalia tukio hilo, maana walikuwa wanatambua kwamba Mama Siti anavuma hapo mtaani kwa skendo moja ya kuruka majoka usiku. Aisha alipiga hatua mbili kisha akageuka nyuma. Usichukulie utani hata kidogo katika swala hili, maana natakiwa kufungua saloni yangu pale pale ilipokuwa. Kwa hiyo ingiza pesa hizo haraka sana iwezekanavyo, nisije kupoteza wateja wangu mimi hapa. Huo muda niliokupatia ukivuka bila pesa yoyote ile kuingia katika akaunti yangu, utaenda kuzitoa hizo pesa mahakamani bila kupenda. Na hapo ndipo utakapojiuliza nimetoa wapi ushahidi wa kupeleka mahakamani, lakini sio kutoa pesa mahakamani peke yake. Aisha, mimi ni mtoto mdogo kuliko kama mtu mzima, lakini mziki ulioingia lazima tu nitakurudisha kijijini. Subiri uone shoma Mama Siti. Aisha alikamata dela lake vizuri kisha kama ametembea kurudi nyumbani kwake, hana habari na mtu wala ng'ombe wa mtu. Chezea wewe Aisha, dadeki zao. Aisha akiwa njiani kurudi nyumbani kwake, Masai naye alitoka zake kwenda kwa Menina timu hatuogopi dudu baada ya kupata mawasiliano kwa shilingi 5,000 kutoka kwa wahuni wa mtaani. Nishafika hapa, mbona sioni mtu? Sukuma mlango kisha ingia ndani. Wewe bwana, itoka nje nikuone, maana watu wa Dar es Salaam bana michezo yenu michafu sana. Masai aligoma kuingia ndani kabla hajamuona Menina. Wakati huo Menina alikuwa hata hajatoka kulingana na uchovu aliokuwa nao, bado alikuwa amelala. Masai bwana, niko peke yangu, wewe njoo tu. Masai baada ya kusikia sauti inatoka katika chumba kilichokuwa maeneo ya barabarani, aliamua kusukuma mlango kama ile alivyokuwa amepewa maelekezo na Menina mwenyewe, ambaye muda huo alikuwa anazungumza naye kwa njia ya simu. Mbona la bila nguo hata lango ufungi? Wewe uogopi wanaume? Niogope kitu gani sasa Masai? Mama, kweli watoto wa Dar es Salaam wenyewe balaa kweli kweli. Wewe mdogo hivi utaweza kumesa yote wewe? Wewe funga mlango bwana Masai, kitu gani na wewe? Mbona bado unakuwa mshamba huku upo Dar es Salaam wewe? Menina akiwa mtupu bila nguo alinyanyuka kisha akawa amemkumbatia Masai na kuanza kumpunguza nguo moja baada ya nyingine. Nipatie pesa yangu kwanza. Unataka pesa kabla sijaona kama unaweza kumesa? Mimi yangu kubwa mwenyewe utaona. Wamekimbia watatu, wewe unataka pesa yangu kisha ukimbie? Wewe nipatie pesa kwanza, nikishindwa kumeza yote narudisha pesa yako. Hii ndio inishinda kumeza yote mimi. Umekutana na kiongozi kutoka timu Hatuogopi Dudu, nipatie pesa nikuonyeshe kazi. Wataka shilingi ngapi sasa? Au vile vile tumezungumza kwa simu? Vile vile 20,000 hadi unachoka mwenyewe. Unasema kweli wewe? Pesa sio tatizo, maana nimetoka kulipa mshahara wangu na kupatia 20,000 kama utaweza kumesa yote. Hii hapa nitakupatia nyingine. Masai alitoa pesa kisha kumpatia Menina shilingi 20,000 ya Kitanzania. Menina hakutaka kuchelewa, akamtegea kibubu kisha akamwambia, haya kazi kwako kupachika. Masai kweli alivyotizama muda huo huo ngoma ikasimama tena zigo la maana. Akachomeka kitu inaenda taratibu. Menina ametulia tu wala hata aguni. Masai akapeleka kitu ikawa imeingia nusu. Menina akashika kwa mkono kisha kusukuma yote iweze kuzama, maana alihisi Masai anaogopa kuingiza. Umemesa yote kweli? Umemesa yote jamani wewe? Acha kukwepesha sambona kukwepesha kama hivyo. Yelewi, yelewi, umemesa yote lakini unakwepesha. Menina jikuta anacheka maana Masai alijikuta anapiga kelele kama mtoto huku akidai kwamba eti Menina anakuepesha, huku alikuwa anakatika kwa lengo tu la kumpatia raha zaidi Masai wa watu, akawa anaona kwamba anakuepeshwa. Menina aliendelea kumpatia burudani moto moto huyo Masai. Wakati huo upande wa Aisha, kabla ya kufika nyumbani kwake, aliamua kwenda katika kijiwe cha wahuni. Aisha huyo ndani ya dela, leta habari. Natambua tunaheshimiana sana maana naishi kishikaji sana na nyinyi. Lakini kuna wenzenu wawili hapo wamezingua sana ise. Na watafuta kinoma maana na mnataka ni haribu kabisa hiki kijiwe dakika sifuri. Nitaleta pila hapa muda sio mrefu. Alafu siogopi mbwa mtu yoyote ule kama nyie mnavuta bangi, mimi nishatafuna kabisa bangi kitambo sana. Nani hao wamekuzingua tena Aisha? Sisi hatutaki hizo mambo hapa mtaani aise. Nani karibu mtaani hapa hapa tuambie sisi tumshughulikia. Habari za kuleta pila hapa tutaki mtu. Wahuni wenyewe walikuwa wanatambua balaa la Aisha. Maana Aisha haogopi mtu, anajua kuishi na watu vizuri, lakini ukizingua yanakuzingua zaidi. Nahitaji kumpata Rashidi na yule mwenzake yule ambaye anajiita virusi. Kama yeye virusi atakuja kukutana na bakteria hapa aliyeshindikana, mwambie na muhitaji nyumbani kwangu yeye na mwenzake. Haina shaka kama mtu, yani hapa kitatu nataka tuishi peaceful aisee. Wamezingua nini tena mamtu? Wahuni wakauliza kutaka kujua. Aisha alipasuka bila kificho. Rashid na Virusi ndo ambao waliotumwa na Mama Siti kwenda kuchoma moto saluni yangu usiku wa juzi. Leo ndo siku ya kuja kushughulika nao sasa. Oho. Aisha baada ya kuzungumza ukweli na kuweka bayana kila kitu, aliamua kuondoka zake kurudi sasa nyumbani kwake kwa lengo la kusubiria aone utekelezaji wake namna jinsi utakufanyika. Baada ya kufika nyumbani kwake alikuta kuna wageni wawili ambao walikuwa ni wamama kutoka mtaani kwa Mama Siti. Wamefuata kitu gani hawa? Aisha alizungumza peke yake kisha kama amekamata vyema dada lake. Karibuni. Asante binti, tumekuja hapa kwa lengo zuri tu maana tumekuonea huruma sana. Huruma nimefiwa kwani au? Hapana, sio kwamba umefiwa wala sio kama umefiwa, hapana Aisha. Unamfahamu vizuri yule Mama Siti maana kwa namna jinsi ambavyo umekoloma nyumbani kwake ili hali mtaa mzima tunamuogopa. Au haujui kwamba yule mama usiku anapaa? Aisha aliwatizama mama hao kisha akawaambia, habari hizo kama ndizo ambazo zimewaleta hapa nyumbani kwangu, naomba hebu towekeni haraka sana. Anapaki vyake mimi hizo habari wala hata zinihusu.
Ondokeni haraka kabla sijachefuka hapa zaidi, maana naona mnataka kunichefua zaidi ya akili yangu hapa. Aisha aliwatimua muda huo huo, wala hata hakutaka kuendelea kusikiliza maneno yao. Anapaa amekuwa ndege yeye au? Siogopi binadamu mwenzangu ambaye pua yake imening'inia chini kama mimi. Wote tutakufa na hakuna ambaye ataishi milele. Amekufa Magufuli, kipenzi cha watu, sembuse mimi ambaye sifahamiki hata wilayani. Ala, Aisha alizungumza kauli hizo peke yake kisha akawa ameingia zake ndani kwa ajili ya kujipumzisha. Lakini kabla ya kupumzika aliamua kuchukua pesa ambazo alikuwa ametuzwa pamoja na zile alizokuwa amepewa kwa ajili ya kuzihesabu. Alitumia dakika kama 3 hivi akawa ameshamaliza kuhesabu pesa zake zote, ambapo alifanikiwa kupata shilingi 430,000, ambapo jumla alikuwa na shilingi 900,000 na shilingi 34,000 pamoja na pesa aliyokuwa amepewa na Salome. Aisha akatabasamu baada ya kuona ameshapata pesa ambayo anaweza kufungua biashara nyingine tena mbali na biashara yake ya saloni. Nataka nifungue genge lenye thamani ya shilingi 200,000 kamili, ambapo nitafungua magenge mawili sehemu mbili tofauti. Wakati mimi natafuta pesa kwa ajili ya saluni, wakati huo naingiza pesa nyingine kwa njia ya genge. Lazima nitatoboa tu na mimi siku moja nitakuwa na kwangu. Nitanunua gari na maisha mengine kuendelea. Aisha lazima kuhangaika na mimi nitoke katika maisha haya ambayo naishi, maana sitamani kuja kuwa kama wazazi wangu ambao hawakujali utu kwa sababu ya pesa. Aisha hakufikiria kununua dela jingine wala hata kuwaza kwenda saluni kwa pesa ambazo alikuwa amepata. Badala yake alikuwa anaamua kuchukua simu yake na kisha kumtafuta Salome ambaye ni rafiki yake kwa lengo la kumtaka Salome amsaidie kutafuta wafanyakazi wawili ambao wangelisimama katika biashara ya kuuza magenge aliyokuwa anaweza kufungua. Aisha akapiga hesabu kuwekeza 400,000 katika magenge ambapo aliamini kwamba kutengeneza 400,000 nyingine kila mwezi kupitia magenge, maana biashara ya genge faida yake siku zote hufanana na mtaji wake husika kama utapata sehemu nzuri na muuzaji mzuri. Aisha, habari mami. Salome alipokea simu ya Aisha na wakati huo alikuwa yuko eneo la kuwinda muuaji ambaye ni Makambala. Lengo lake alikitaka kujilengesha kwake kisha kujiweka naye karibu ili kumchunguza zaidi sababu yeye kufanya mauaji ni kitu gani. Salome, nahitaji kufungua magenge mawili mamangu, lakini nahitaji msaada wako. Niambie unataka nikusaidie kitu gani Aisha? Maana nimependa wazo lako na ndio maana sijajutia kabisa kuwa nawe kirafiki. Nahitaji wasichana wadogo wawili maana siwezi kusimamia kila kitu peke yangu. Mimi wazo langu liko pale pale kwenye saloni. Nipatie wiki moja nitakuwa nimesha kutafutia wadada kutoka Singida huko. Kuna watoto wazuri sana wanaga kazi. Kikubwa tuma nauli yako kabisa, maana nina hakika kwamba watapatikana huko Singida, wapo wa kutosha. Nafurahi sana kusikia hivyo, muda sio mrefu na kutumia nauli yako hapo. Aisha alimaliza kuzungumza na Salome kwa namna hiyo kisha kufanya harakati za kutuma nauli kwa ajili ya wasichana hao wawili ambao walikuwa na wahitaji. Majira ya asubuhi mzee Hamisi alikuwa ameshatoka nyumbani kwake, ameketi zake sebuleni anatizama habari za udaku, yani humkuti akiwa anatizama habari za maana hata kidogo. Yeye ni mzee wa kutizama habari za udaku bongo na kutizama nyimbo hasasa singeli ambazo mara nyingi wanawake wanacheza wakiwa wamevaa kangamoko huku akiwa anatikisa makalio. Nyimbo hizo ndizo ambazo mzee Hamisi anapenda kuliko hata chakula. Helena naye muda huo huo akawa ametoka chumbani amejifunga kanga yake taratibu akiwa anaelekea nje kuswaki. Makalio ya Helena kwa namna jinsi yalivyokuwa yamelainika, kitu ilikuwa inasoma ndani ya kanga. Singida Dodoma, Mbeya Kigoma. Mzee Hamisi bahati mbaya akaona kalio la shemeji yake lilivyokuwa linatetemeka ndani ya kangamoko. Aise, macho yake alihama kutizama televisheni badala yake kugeuka na kumtizama Helena hadi alipokuwa ameishilia. Mungu ameumba jamani. Hivi mdogo wake na mke wangu mbona vile ameumbika hivi jamani vizuri hivi? Imekuwaje dadake ambaye ni mke wangu mimi kuwa tipwa tipwa hivi? Ah, huyu karithi wapi ye? Maana mbona wadogo zake wote visu hatari. Ningelikuwa na uwezo hakika ningebadilisha huyu mwanamke na mdogo wake mmoja. Sasa huyu Helena huyu mimi atanitoa roho mwaka huu. Lakini mzee Hamisi na mimi jamani siliziki jamani ka. Mzee Hamisi alikuwa anazungumza yote hayo, kumbe mke wake yuko nyuma yake anasikiliza kila kitu. Oho, sema kimeumana. Ulivyoona nilikuwa hivi au wewe ndiye ambaye umenifubaza? Ilisikika sauti ya Mama Hamisi akizungumza tena karibu na mzee Hamisi. Taratibu mzee Hamisi aligeuza shingo yake kwa aibu kubwa sana, akakutana na mke wake uso kwa uso. Hebu nakuomba chumbani mara moja. Mama Hamisi alimwambia hivyo. Wakati huo mzee Hamisi anaitwa chumbani, anatambua wazi kabisa ameshaharibu. Unahisi kuna mtu ambaye ataenda chumbani hapo kweli au itakuwaje? Tamu kweli kweli. Mama Hamisi Mzee Hamisi kishingo upande alinyanyuka kisha kwenda chumbani kama ambavyo mke wake alikuwa anamhitaji. Hivi una matatizo gani siku hizi? Mbona mwanzoni haukuwa hivi? Umebadilika ghafla sana. Nini shida hadi umekuwa ni mwanaume mwenye tamaa kiasi hicho? Nimekuona kuanzia unamtizama Helena mdogo wangu kwa matamanio makubwa sana. Kisha unazungumza mambo ya kipumbavu na ujinga mkubwa uliopitiliza. Mke wangu nisamee, maana sio mimi ambaye nilikuwa nazungumza pale. Utakuwa umenisikia vibaya mimi. Mimi sikuzungumza habari hizo mbona. Labda utakuwa umesikia vibaya mke wangu. Inamaanisha kwamba siku hizi sitambui sauti yako wala sikuona mdomo wako wakati ulipokuwa unazungumza. Nasema tena hata Mungu anasikia. Mimi sikusema kitu, yawezekanika shetani alikuwa ameingia katika mwili wangu akawa anazungumza mwenyewe kutumia mimi bila hata kujua. Maneno ya mzee Hamisi yalisababisha mke wake kuchukia sana, maana alimuona na kusikia vile vile, lakini bado mzee Hamisi akawa anagoma kukubaliana na hali halisi. Mwanaume wewe umelogwa sio bure. Sio akili zako kabisa, lakini kitu ambacho nakwambia leo, nengeneka kote kwa bidii zote, lakini siku ukithubutu kutembea na Helena mdogo wangu, siku hiyo nitakufanyia kitu ambacho utakufa ukiwa unanikumbuka kaburini. Mama Hamisi aliamua kuondoka kutoka ndani ya chumba kisha kuelekea sebuleni kuketi, maana alichukizwa sana na mambo ya mzee Hamisi ambayo alikuwa anayatenda. Mwanamke ushachoka, acha mimi nile maisha na warembo wapya bwana. Wewe unatambua wazi kabisa mzee Hamisi anapenda watoto wa bichi, alafu bado unakuwa unanizuia mimi nisiongeze mke. Unategemea kitu gani hapo kama sio kulazimisha nichepuke? Wimbo utaonana wabaya hapa, lazima tu utahusika. Maana kumwacha Helena kwa namna jinsi alivyobeba sio rahisi hata kidogo. Nataka nikupige matukio makubwa hadi ukubali mwenyewe kuruhusu niongeze mke. Mzee Hamisi alinyanyuka kutoka kitandani kisha kama ingia zake bafuni kwa ajili ya kuoga aweze kutoka. Wakati huo alishawasiliana na Paulina kwa njia ya message, wamepanga kukutana maeneo ya Serena Hoteli kwa ajili ya mazungumzo. Mzee Hamisi alikuwa anataka kuhakikisha kwamba anamchanganya Paulina ili kusudi amchukue kiurahisi. Wakati huo Paulina alikuwa anatoka kimapenzi na Hamisi ambaye ni mtoto pekee wa kiume wa Mzee Hamisi. Mzee Hamisi alikuwa hajui kama Paulina anatoka kimapenzi na kijana wake, lakini Paulina alikuwa anatambua kwamba Hamisi ni kijana wa Mzee Hamisi, lakini kwa sababu ya tamaa ya pesa na vitu vizuri akajikuta akiwa anashawishika kutoka na Mzee Hamisi kutokana na ahadi nyingi ambazo Mzee Hamisi alikuwa amemwahidi, tofauti na Hamisi ambaye alikuwa hana kazi yoyote mjini. Unaenda wapi leo umevalia suruali ya jinsi imekubana hivyo? Hivyo hujioni tayari kwamba ushakuwa mzee? Umwachie Hamisi basi hayo mavazi. Hapana mzee, hapa. Mzee huyu ametokea wapi wewe? Safari naenda zangu Serena Hoteli, kuna mkutano ambao naenda kuzungumza na wazungu kwa ajili ya biashara ya asali. Maana nimeshatengeneza asali ya kutosha, kwa hiyo naenda kutengeneza pesa sasa. Lazima nivae smart. Uvae smart ndio kuvaa nguo imekushika namna hiyo. Kwa nini usivae suti zako tu nzuri au suruali za kitambaa? Lakini dada, mbona amependeza shemeji yangu jamani, hebu muache bwana. Hivyo ndivyo amependeza mwenyewe. Helena alizungumza muda huo akiwa ametokea bafuni na kanga yake moja. Mwambie dada yako, muda wote nataka nivae zilipendwa tu, sijui hata yukoje huyu. Mzee Hamisi akatoka baada ya kupata nguvu kutoka kwa Helena kiasi kwamba mkewe ikambidi kunyamaza. Ndio nachukua gari hapa, natoka muda huu hapa nakuja huko. Embu jiandae basi nikute hapo barabarani. Mzee Hamisi aliwasiliana na Paulina ambaye alikuwa amepanga kutoka naye siku hiyo. Alianza safari yake hadi sehemu alipokuwa amekubaliana kukutana na Paulina. Alifika kisha akasimamisha gari lake na Paulina naye akawa ameingia ndani ya gari kisha safari kuelekea Serena Hotel kwanza. Wakati wakiwa safarini kuelekea huko Serena Hotel, simu ya Hamisi muda huo ikawa inaita, ambapo alikuwa bado amelala, hana habari yoyote ile kwamba mwanaume anatakiwa kuamka kwa ajili ya kutafuta. Hamisi alikuwa amesharidhika na maisha kwa sababu alijiona kwamba yeye ndo mtoto pekee wa kiume upande wa wazazi wake, na ndio maana hakuwa na harakati zozote zile maishani. Hamisi, kuna kitu ambacho sikielewi mtu wangu. Michael, kitu gani ambacho kielewi tena? Nimemwona Paulina muda sio mrefu hapa anaingia katika gari ya mzee wako kisha wanaondoka. Nguo ambazo Paulina amevaa sio ishara nzuri kabisa. Amevaa nguo gani? Taiti nyeusi alafu fupi ambayo imeishia mapajani, yani hata magotini pia haijafika. Kavalia t-shirt iliyoacha kitovu wazi na tumbo wazi, yani inatosha kuonyesha kwamba Paulina mzee wako kuna kitu ambacho kinaendelea kati yao wawili. Michael, una uhakika na kitu ambacho unasema? Umemwona mzee wangu kweli? Mzee wako sijamuona, lakini nina uhakika kabisa atakuwa ndiye, maana gari yenu ile mimi naitambua vizuri sana. Nilikuwa nimelala sehemu, subiri kwanza niulize kama mzee ametoka. Hamisi alikata simu ya Michael kisha kama ameinuka kutoka kitandani haraka sana hadi sebuleni. Mzee yupo au kashatoka? Hamisi, hiyo ndo salamu? Ah, mama samani bwana.
Usingizi tena si unajua tena. Baba yako ameshatoka muda sio mrefu hapa, anadai kwamba anaelekea Serena Hoteli kwenye kikao. Kuna wazungu. Manake kwanza nicheke. Kuna wazungu wanaenda kufanya nao biashara. Basi tena huyu mzee anataka nini kwangu? Mzee tangu lini anajua kuzungumza? Mzee tangu anajua kuzungumza Kiingereza? Tayari mzee kashanipiga kitu kizito kichwani. Unamaanisha nini Hamisi? Mbona sikuelewi? Mama, utanielewa taratibu. Hamisi hakuzungumza kitu chochote kile, badala yake akawa ameamua kuingia bafuni haraka sana kwa ajili ya kuswaki. Hakutaka hata kuoga, maana Paulina ndiye mwanamke wake kipenzi ambaye alikuwa anampenda kuliko wanawake wake wote. Hamisi alitoka haraka sana bila hata kuaga, lengo lake ni kumfuatilia Paulina mahala alipokuwa ameelekea na mzee wake. Akajaribu kupiga simu ya Paulina labda azungumze naye, lakini Paulina akawa hapokei simu yake kwa muda huo, hali iliyosababisha Hamisi kuzidi kuchanganyikiwa. Haraka alikuwa amechukua bodaboda kwa ajili ya kuwahi. Hebu nipeleke muda huu Serena Hoteli kwa gharama yote, twende ndugu yangu. Mwendo wa kukata mguu au mwendo wa kifo kabisa? Weka mwendo wa kifo tuwai, maana sitaki kuchelewa hata kidogo. Hamisi baada ya kutoa maelekezo hayo, naye bodaboda akawasha mashine kisha safari kuanza mwendo wa kifo kabisa, unaitwa huo mwendo. Yaani wakipata ajali hakuna kukatwa mguu wala hakunaga kupelekwa hospitali, badala yake ni kifo tu moja kwa moja kinawakuta. Yaani wakipelekwa hospitali mochwari moja kwa moja. Hamna hata kuangaliwa kama bado wazima wamekufa. Punguza kidogo, naona simu yangu inaita. Hamisi alipokea simu yake kwa muda huo ambaye ilikuwa inatoka kwa Paulina wake mwenyewe. Paulina aliamua kumpigia simu baada ya kukuta missed call za kutosha kutoka kwa Hamisi. Paulina, uko wapi muda huu? Lilikuwa ni swali la kwanza kutoka kwa Hamisi. Nipo nyumbani mbona? Muda unapiga simu nilikuwa nimelala mpenzi. Vipi kwani? Paulina, acha kuniambia uongo. Muda huu uko wapi? Hamisi, niko nyumbani wala semi uongo. Nakuja hapo nyumbani kwenu muda huu. Oho. Sema sawa. Njoo karibu sana. Paulina, nakuja kula la sio utani. Nimekwambia njoo, kwani nimekuzuia wewe kuja nyumbani kwa nyumbani jamani? Inamaanisha kama Michael atakuwa kaniambia uongo? Ngoja niende nyumbani kwao kama kweli Paulina hajatoka. Sijui Michael nitamfanya kitu gani. Hamisi alimwambia dereva bodaboda kubadilisha safari kabla ya kwenda Serena Hoteli, ilibidi wageuke kisha kuanza safari ya kwenda nyumbani kwao Paulina. Hamisi akafanikiwa kufika nyumbani kwao Paulina, akampatia bodaboda pesa yake kisha yeye kuingia ndani. Karibu ndani. Ilisikika sauti ya mama Paulina. Yes, asante mama, habari za hapa? Nzuri tu, za huko nyumbani kwenu? Nzuri kabisa, sijui hapa nyumbani. Hapa salama. Paulina? Paulina? Abei, mgeni wako huyu. Paulina alikuwa chumbani amejilaza ambapo mama yake alimuita baada ya kumuona Hamisi. Hamisi alikuwa anatambulika vyema kabisa na mama yake Paulina, lakini pia alishakubalika nyumbani kwao Paulina, na ndio maana alikuwa anaweza kuingia nyumbani kwao Paulina bila hata uoga wala hofu ya aina yoyote ile. Hamisi alishangaza kumuona Paulina katika vazi la kanga na lemba kichwani, ishara kwamba hakutoka kwenda mahali popote pale siku hiyo. Paulina, nahitaji twende sehemu muda huu. Mbona ghafla hivyo Hamisi? Hebu subiri nijiandae hapa basi, maana hatuwezi kutoka hivi hivi. Paulina ikabidi kurudi tena chumbani kwa ajili ya kufanya maandalizi ili kusudi waweze kutoka kama ambavyo Hamisi alikuwa anahitaji. Hamisi alikaa sebuleni kwa Paulina akawa anazungumza na mama yake Paulina. Wakati huo Paulina alikuwa anafanya maandalizi. Michael wakati huo alikuwa ametulia zake tu maeneo ya bustani nyumbani kwao pamoja na Skola ambaye ni mke wake Yashin, wanazungumza mambo mbalimbali, asitambue kwamba habari ambazo alikuwa ametoa kisha kumweleza Hamisi zimekuwa habari tata. Hamisi aliondoka na Paulina kutoka nyumbani kwao kisha kuanza safari hadi nyumbani kwao na Michael. Naona geti linagongwa hapo, sijui mlinzi kaelekea wapi. Michael alinyanyuka kwa lengo la kufungua geti ambalo lilikuwa limesikia kugongwa. Wakati huo Skola alibakia bustanini akiwa ametulia zake. Hamisi wewe? Michael alishtuka kumuona Hamisi akiwa ameambatana na Paulina ambaye alitoka kumuona muda sio mrefu akiwa amevalia mavazi ya kishenzi kisha kuingia ndani ya gari la mzee Hamisi. Paulina, nilikuona sehemu au nilikufananisha jamani? Michael akamuuliza swali kwa Paulina. Wakati huo Hamisi na Paulina walibakia kusimama nje, ishara kwamba Hamisi alikuwa hayuko tayari kuingia ndani. Michael, mbona unatengeneza habari za kinafiki sana ndugu yangu? Nimekosa kitu gani mpaka kuanza kunishtua kiasi kile? Michael, mimi nimeshangazwa kabisa kusikia kwamba eti umeniona nikiwa niko na mzee Hamisi ambaye ni babake na Hamisi. Mbona unachonganisha mambo makubwa kiasi hiko? Kosa langu kitu gani labda? Maana nimeshangazwa sana pindi Hamisi alipokuwa ameniambia habari hizo. Michael alinyamaza kimya maana alikuwa hana cha kuzungumza. Yeye alimuona kweli Paulina, lakini anashangazwa kumuona tena Paulina yuko na Hamisi, tena Hamisi mwenyewe ameshatoa siri kwa mwanamke wake bila hata subira, yeye kaweka mambo hadharani. Ni kweli nilimwambia Hamisi habari hizo, lakini kweli kabisa nilikuona wewe. Labda kuna mtu ambaye umefanana naye sana. Hebu naomba nisameheni sana washikaji zangu.
Nisameheni bure kwa kweli. Paulina, mimi leo sijatoka hata nje. Muda huu ndio nimetoka kama hivi. Nimeshangazwa sana kusikia hizo habari, lakini sio kesi. Mimi nishakusamesha shemeji yangu, labda rafiki yako hapa Hamisi. Hebu zungumza naye vizuri maana kapaniki hatari. Wakati mazungumzo yanaendelea kati ya Hamisi na Michael, Aisha muda huo aliamua kujipumzisha hadi majira ya usiku. Aliamka akapika chakula chake safi kisha kula. Baada ya kushiba alichukua simu yake ambapo alikutana na message call tatu kutoka kwa Yashin. Yashin anataka kitu gani tena huyu mwanaume? Ameshaoa tayari lakini kutwa kunisumbua mimi. Aisha hakuhangaika hata kumtafuta Yashin, badala yake alitazama muda, tayari ilikuwa ni saa 3 za usiku. Muda aliotoa kwa ajili ya kupokea pesa kutoka kwa Mama City ulikuwa umeshapita bila kuona pesa yoyote wala kitu chochote kile. Lakini pia upande wa virusi na mwenzake ambao alikuwa ameshiriki kuchoma saluni wala hawakuweza kuonekana. Hawa wananichukulia natania hawa, sasa watafurahia show. Kama wanahisi kwamba siwezi kufanya kitu kesho watapata majibu yake. Aisha alinyanyuka kisha kama ameingia zake bafuni kwa ajili ya kuoga, alioga zake maji akarudi tena kulala zake. Mama City siku hiyo tena aliamua kuingia nyumbani kwa Aisha majira ya usiku wa saa 7:30. Mapema sana alikuwa anataka kuhakikisha kwamba anamchukua kisha kwenda kumfanyisha kazi saluni kwake usiku. Lengo ni kumkomesha kutokana na vurugu ambazo amewahi kumtendea Mama City. Rahisi sana kuingia ndani, lakini kitandani siku hiyo wakawa wanamuona Aisha amelala vizuri kabisa. Lakini walipojaribu kusogea kwa lengo la kumchukua kichawi, ghafla na shangaa mtu hayupo tena kitandani wala hataonekani. Ni nini hiki? Wakajiuliza wachawi hao ambao walikuwa wakiongozwa na Mama City mwenyewe. Baada ya kuona kwamba wameshindwa kufanikiwa katika hilo, wakasogea pembeni kidogo ya kitanda, wakashangaa kumuona Aisha yupo kitandani, lakini wakitaka kumchukua kutoka kitandani, kitanda kinabaki tupu. Aisha naye wakati huo amelala, alimuona Mama City akiwa anamkimbiza katikati ya msitu mkubwa, kisha anapotaka kumkamata anatokea mnyama wa ajabu sana anamchukua Aisha kisha anapaa naye angani. Mungu wangu. Aisha alishtuka kutoka ndotoni akajikuta yuko kitandani. Mwili wake ulikuwa umesisimka sana huku nywele zake zikiwa zimesimama kweli kweli. Huniwezi mshenzi wewe. Sio rahisi kama unavyofikiria. Alizungumza kwa sauti kubwa sana kisha akainuka na kuwasha taa. Mama City ilibidi kuondoka ndani ya chumba cha Aisha baada ya kuona zoezi limeshindikana tena mara ya pili. Aisha alichukua maji baridi kisha kunywa. Baada ya kumaliza kunywa maji aliamka kutoka kitandani usiku huo bila uoga kisha kuanza safari kuelekea maeneo ilipokuwa saluni yake. Huko huko ndiko ambako ilikokuwa saluni ya Mama City. Aisha bila wasiwasi alimwagia mafuta kupitia dirishani kisha kuwasha moto saluni ya Mama City. Tena alitumia mafuta ya petroli, lengo ni kuhakikisha kwamba hakuna kitu kinabakia ndani ya saluni hiyo. Chezea Aisha wewe. Mama City anataka kumchukua kiuchawi anashindwa, alafu hapo hapo bado Aisha anaendelea kumpatia mapigo bila wasiwasi. Wala uoga wa aina yoyote ile. Aisha anajiamini hadi najikuta natamani kupeleka barua ya kumoa, sijui kama atanikubalia maana kichwa chake bwana anakijua mwenyewe. Wasikilizaji tafadhali, huu ni ujumbe wa mwandishi sio mimi hapa. Sije gombana na machia hapa. Maana ndio shabiki yangu namba 1. Nimeshaweka tahadhari. Ni maneno ya mwandishi. Aisha baada ya kumaliza kuchoma moto saluni ya Mama City aliondoka akiacha saluni inateketea kwa moto kisha kuanza safari kuelekea maskani, huku akiwa na bango katika mkono wake ambalo alikuwa ameandika ujumbe maalum uliokuwa unasomeka kwamba nimewapatia nafasi lakini hamkutaka kutumia. Wahusika mnawajua vizuri mahali walipo, lakini mmeamua kunipuuza na kubakia kimya. Kitu ambacho kitaenda kutokea sitaki lawama hata moja, maana napambania haki yangu na heshima yangu. Bango hilo alibandika katika eneo ambapo wahuni huweka maskani yao kisha kuondoka zake kurudi nyumbani kwake. Mama City, majanga saluni kwako. Mama City alipata taarifa majira ya asubuhi. Bora hata Aisha alikuwa amepewa taarifa usiku huo, lakini yeye cha kushangaza hakuna hata mtu mmoja ambaye alikuwa ameshtuka kwamba saluni ilikuwa inateketea. Badala yake asubuhi ndio watu wanakuja kushangaa kuona hakuna saluni wala ndugu yake saluni katika eneo hilo la Mama City. Kimetokea nini? Akauliza Mama City kwa sauti ya kupaniki kidogo, maana alikumbuka Aisha alivyokuwa amemfuata na kumwambia kwamba atafanya arudi kijijini bila kupenda. Saluni yako hakuna hata kilichobakia, uwezi kuamini, kila kitu kimeteketea. Malaya huyu ndo ambaye ameamua kuharibu saluni yangu. Mama City alitukana matusi mazito ambayo hayawezi kabisa kuandikika. Siku zote mtenda akitendwa uwaga inauma zaidi. Hicho ndicho ambacho kilitokea upande wa Mama City. Aisha, nitasafiri hadi sehemu ulipokuwa umetokea kuhakikisha kwamba natambua chimbuko lako kisha nitakuteketeza, subiri uone. Alizungumza peke yake huku akiwa amechanganyikiwa, yaani hatari tupu, hajui hata kitu gani cha kufanya kwa muda huo.
Mama Mwasiti akawa anataka kuondoka kumfuata Aisha, polisi wanafika nyumbani kwake kisha wanamkamata. Nini kosa langu hadi kunikamata na mimi? Unahusika kuharibu saluni ya mwenzako ambaye anafahamika kwa jina la Aisha. Ushahidi wote ushakamilika kwamba wewe ndiye mhusika, kwa hiyo unatakiwa kwenda kituoni kisha mahakamani, maana ushahidi upo wa kutosha. Alichukuliwa na polisi wakati huo yeye mwenyewe saluni yake ilikuwa imeshateketezwa kwa moto. Chezea Aisha wewe. Amechokonoa sehemu ambayo haitakiwi kabisa kuchokonolewa. Acha mkute sasa. Mwasiti, mama amekamatwa, nimepewa taarifa hiyo muda sio mrefu. Tunafanyaje kuhusiana na swala hilo? Pili alimpigia simu Mwasiti kwa ajili ya kumpatia taarifa kuona namna jinsi ya kuweza kusaidia mama yao. Tatizo kitu gani hadi kukamatwa kwake? Aisha kafungua kesi kwamba ameteketeza saluni yake. Sasa sijui kweli au uongo, maana wawili wale bwana tangia kipindi wagombane hawajawahi kabisa kuelewana. Aisha huyu huyu malaya mshenzi, mbona anataka kuandama familia yetu kiasi hicho? Unafahamu kituo alichopelekwa? Ndio, subiri na kuja hapa, twende haraka sana tukamtoe. Mwasiti kama kawaida yake haraka alikuwa amechukua kadi ya benki ya mumewe kisha kaondoka haraka hadi nyumbani kwa Pili. Wakachukuana kisha kuanza safari ya kwenda kumtoa mama yao kwa kituoni, bila kujua kwamba Aisha ameshajipanga kuhakikisha kwamba ili kusudi Mama Mwasiti kuachiliwa lazima amlipe mara mbili ya gharama zake zote zilizokuwa zimetumika. Wahuni nao muda huo wakiwa wametulia zao vijiweni, wamedharau bango la Aisha. Ghafla defender tatu za polisi zinavamia mtaani. Kamata kamata ikawa imeanza, yani muhuni yoyote yule anakamatwa bila kujali anahusika au hahusiki. Aisha aliwapatia tahadhari, lakini hawakuzingatia tahadhari yake, wakawa wanachukulia poa. Sasa mtaani kumechafuka, hapakaliki hata kidogo. Hapo bado Yashini hajapata hiyo habari. Akipata hiyo habari kuhusu Aisha kwa namna jinsi ambavyo anampenda, sipati picha itakuwaje upande wa Mwasiti. Jamani, kuna kitu gani? Mbona polisi kila kona? Watu walikuwa wanaulizana. Aisha amechomewa saluni yake, bala lake ndio hilo sasa. Huyu mtoto atakuwa sio wa kawaida, pengine atakuwa ni mtu mkubwa sana au kuna mtu mkubwa serikalini ambaye wanafahamiana. Aisha ametokea familia yenye kujiweza sana. Babake na mamake wapo hai sana, tena wanamiliki mali nyingi sana, lakini sijui kwa nini Aisha hataki kabisa kuishi nyumbani kwao. Ameamua kuja kuishi huku Uswahilini. Mimi nahisi kabisa Aisha atakuwa ana kitu ambacho anakifanya huku mtaani, sio bure. Aisha aligeuka kuwa simulizi mtaani hapo, kila mtu alikuwa akizungumza kuhusu yeye, maana alinukisha mtaa mzima ulichafuka. Vijana walikamatwa karibia wote, wakajikuta wakiwa wanaishia kituoni. Lengo likuwasaka vijana wawili ambao walitumwa na Mama Siti kwenda kuchoma moto saluni ya Aisha. Ndani ya sali moja, mbona wahusika walikuwa wamepatikana? Vijana wengine wakaachiliwa, lakini tayari walikuwa wameshachezea kipigo cha kutosha hadi kutaja wahusika walipokuwa wamekimbilia kwa ajili ya kwenda kujificha. Inamaanisha kwamba baada ya kufanya tukio kisha kufahamika, waliamua kukimbilia maeneo yake, wakawa wamehama Tandika. Huko huko Keko akawa ameshakamatika moja kwa moja hadi kituoni alipokuwa Mama Siti. Mama, hebu maliza hili swala lako sana kabla ya kufika leo jioni. Maana kufikia jioni ya leo siku ya Ijumaa hautaweza kabisa kutoka hadi Jumatatu ambapo utapelekwa mahakamani. Ukipelekwa mahakamani hautakuwa na ujanja, maana yule binti yuko na ushahidi kamili wa sauti kwa simu yake. Mbali kwamba yuko na huo ushahidi, hawa jamaa zako pia uliwapatia kazi ya kuchoma moto saloni yake tayari wameshachezea kipigo na wamesema kila kitu mpaka pesa uliowalipa wametaja. Kwa hiyo na kuelekeza kama kukusaidia tu kabla kiongozi wetu hajafika, maana kiongozi ambaye anasimamia hiki kituo kwa sehemu kubwa sana anafahamiana na huyu binti. Kwa hiyo akifika hapa swala hili litakuwa ni kubwa sana upande wako. Mama Siti alikuwa hana cha kufanya, limemshuka, hana hamu hata kidogo. Wakati huo Mwasiti na Pili walikuwa wamefika, wakamwona Aisha akiwa ametulia nje ya kituo, hana papala, amekaa kwa kutulia, mtoto wa kike anakula zake karanga na juisi ya parachichi. Wakapitiliza hadi kituoni, hakuna hata mmoja ambaye alikuwa amemsemesha. Mama Siti yuko hapa kituoni? Akauliza mapokezi hapo kituoni. Yupo katika chumba cha mabusu, zinatakiwa milioni 9 kamili apewe muhusika ili kusudi kesi ifutwe. Kinyume na hapo mama yenu anaishia gerezani na bado mnatakiwa kulipia fidia. Mmekuja na hizo pesa? Polisi aliyekuwa mapokezi aliwaambia habari hizo ambazo ziliwavunja nguvu kabisa Pili na dadake ambaye ni Mwasiti. Naomba tuonane na mama kwanza, kisha tutajua cha kufanya. Mwasiti na Pili wakapewa nafasi ya kukutana mama yao. Wakati huo Yashin alikuwa njiani kutoka nyumbani kwake kuelekea kazini kwake akiwa hajafahamu mambo yanayoendelea upande wa Aisha. Nyumbani kwa Mwasiti, wakati huo mume wa Mwasiti alikuwa anaingia kazini mchana, hivyo baada ya kuamka asubuhi akawa ametoa vyombo anaosha. Baada ya kumaliza kuosha vyombo akaingia kufanya usafi ndani kisha apike chakula ndo aweze kuondoka kwenda kazini.
Wakati anaendelea na shughuli yake ya kudeki ndani, mlango ulisikika ukiwa unagongwa. Alifungua mlango kisha kutana kaka yake kutokea huko Morogoro Mahenge. Ndugu yangu, habari za siku nyingi. Nzuri sana kaka yangu, habari za huko nyumbani? Nyumbani salama kiasi, maana kama ambavyo niliwahi kukuambia ndugu yangu, mama yetu anauma vibaya sana. Hakuwahi kabisa kupata nafuu, lakini wewe hautoi ushirikiano wote ule, hali kwamba unatambua maisha ya Mahenge jinsi yalivyokuwa magumu. Nikaona nikutembelee kujua tatizo ambalo linakukumba, maana tangia ulipokuwa umeamua kuishi na mwanamke umebadilika sana. Lakini mbona umepungua hivyo au unaumwa? Hapana kaka, niko sawa kabisa, wala hata siumwi kitu chochote kile mimi. Nashukuru sana Mungu, niko vizuri sana tena mwenye afya tele kakaangu. Karibu ndani, ingawa nafanya fanya usafi hapa. Unafanya usafi wewe ndo ambao una deki ndani? Inamaanisha kwamba shemeji hayupo au anaumwa? Shemeji yako yupo, lakini kwa sasa hivi hayupo, ametoka kidogo. Kwa hiyo nataka nihakikishe kwamba nafanya kazi zote hadi chakula kiwe tayari. Akifika aweze kupumzika, sio kupata shida tena. Ndugu yangu, uko sawa kweli wewe? Maana yako nini kusema hivyo? Unaona kama mimi naumwa hapa nilipo? Mungu wangu, kweli nilikuwa nasikiaga kwamba wanawake wa mjini sio, leo ndo nimeamini. Wewe una deki nani hata hujishutuki? Mke wako hujui kwamba yuko wapi asubuhi yote? Kumbe ndo maana hata habari ya mama huna. Aise mdogo wangu, hayo sio maisha ambayo unakuwa unaishi, wala sio akili yako hiyo. Maana nakufahamu vizuri kabisa wewe. Wewe ulikuwa uwezi hata kufua nguo zako mwenyewe. Leo hii una deki ndani tena unainama kabisa kama mwanamke. Na wewe umekuja hapa nyumbani kuchola maisha yangu ambavyo naishi na mke wangu, si ndio? Hakika utaondoka hapa kama ndicho kimeleta hapa nyumbani kwako. Leo hii nakupatia na ule unarudi nyumbani Mahenge. Maneno ya mume wake Mwasiti yalimsikitisha sana kaka yake ambaye alikuwa katoka Mahenge Morogoro. Kwa namna jinsi ambavyo alikuwa anamfahamu ndugu yake, aliamini sio bure, lazima atakuwa kachezewa mchezo. Kaka mtu ikabidi kutizama kwanza mchezo unavyoenda ili kusudi atafute njia kuweza kumsaidia mdogo wake ambaye aliamini lazima tu kutakuwa kuna tatizo ambalo limemkuta sio bure. Wakati huo upande wa mzee Hamisi akiwa zake maeneo ya nyumbani, alipokea simu kutoka kwa Paulina. Haraka sana kama amekimbia chooni kwa ajili ya kuweza kuzungumza naye kwa njia ya simu. Huwezi kuamini siku zile tulipokuwa tumetaka kutoka kisha gari kama imeharibika njiani, kuna mtu ambaye alikuwa ameniona wakati nilikuwa naingia ndani ya gari yako. Nani huyo ambaye alikuwa? Michael, yule rafiki na kijana wako. Alikwambia? Alimwambia mwanao kuhusu mimi. Hamisi alikuja hadi nyumbani kwa ajili ya kuja kuthibitisha. Nashukuru Mungu alinikuta, maana kama sio hivyo lingekuwa ni balaa. Unanichanganya hapo maana sikuelewi. Kwani wewe na Hamisi mnatoka kimapenzi? Au kweli ndio huo? Kabla wewe kunitongoza nilikuwa nishatongozwa na Hamisi, lakini sio kwamba eti nampenda kivile mimi. Ukitaka nimwache nitamwacha tu. Paulina, unajua yule Hamisi ni mtoto wangu. Sio vizuri kutoka na mimi hapo hapo tena utoke na mtoto wangu. Hebu naomba uachane naye, mimi nataka nibadilishe maisha yako mtoto mzuri. Au hutaki kutumia macho matatu wewe? Hutaki kuvaa vizuri? Nataka bwana, ndio maana nimekuambia kwamba ukitaka nimwache mimi namwacha tu. Paulina alizungumza sauti ya kudeka huku akiwa anamwahidi mzee Hamisi kwamba atamwacha Hamisi kwa sababu ya kubaki na mzee Hamisi. Siku zile usafiri ulikuwa umezingua tukawa tumeshindwa kutoka. Leo vipi tunaweza kutoka kwenda maeneo ya kujidai? Ah, wewe tu bebe. Lakini nitumie hela kidogo hapa nimwachie mama, maana hivyo hivyo hatoniruhusu nitoke kutokana na kwamba yeye anampenda sana Hamisi, lakini kama nitamwachia pesa itakuwa rahisi sana kuweza kuniruhusu niweze kutoka. Hilo halina shida. Umri wangu huu pesa ni kutumia, tunaweke kwa ajili gani? Huku kilichobaki ni kufa tu. Kiasi gani unahitaji hapa? 10,000 itatosha kabisa bebe. Na kutumia 55,000. 5,000 kwa ajili ya kutolea. Mwachie mama mkwe wangu pesa ya kutosha hapo, sitaki apate shida huku ameniletea kitoto kilembo sana kama wewe. Mzee Hamisi na umri wake wote lakini anaitwa bebe jamani. Alizidi kumchanganya Paulina kwa kutumia nguvu ya pesa. Paulina akapokea shilingi 55,000 kamili, akachukua shilingi 20,000 aliyokuwa amehifadhi katika pochi yake kisha kumpatia mama yake. Mama, mimi natoka na mwanaume mwingine. Hii pesa kama Hamisi akifika hapa, fanya kumdanganya vyovyote vile basi mama. Mbele ya pesa tena. We hata kama ukirudi kesho ni wewe tu. Hamisi akijileta hapa nitampiga uongo hapo ambao hajahujawahi kabisa kutokea hapa duniani. Kwa hiyo niachie tu hilo, wala hata lisikupatie shida hata kidogo. Lakini huyo mwanaume mwingine nani? Maana hujawahi kabisa kunionyesha. Mama bwana, mambo mazuri hataki haraka. Wewe tulizana hapo, nitakuonyesha siku moja. Mwanaume ana hela huyo. Ukiomba 10,000 anakupatia shilingi 50,000. Yaani acha tu. Yaani hapa nilipo muda sio mrefu nitanunuliwa macho matatu. Wewe subiria utaona. Yaani nikikuona wewe najiona mimi kabisa yani. Hebu kuwa makini lakini kuhusu mimba na magonjwa. Mara ya mwisho nakumbuka chama sindano mwezi gani? Ama hata usijali kuhusiana na hilo swala. Niko makini vibaya mno.
Cha mimba wala nini? Au huniamini mtoto wako? Anakuaminia binti yangu. Wewe tena? Kwa nini jinsi ambavyo umenifanania mimi aisee nitacheza kuaminia binti yangu? Eh? Paulina akatoka kwenda barabarani ambapo alikubaliana kukutana na mzee Hamisi. Aisha wakati huo akiwa yuko kituoni, ghafla inaingia gari, kisha ndani ya gari anashuka Yashin ambaye yeye anapendelea kumuita kaka polisi. Yashin alishangazwa kumuona Aisha maeneo hayo. Aisha, ni wewe au? Hapana, sio mimi. Yashin akatabasamu kutokana na majibu ya Aisha kisha kumsogelea karibu zaidi. Umeshaharibu tena, maana wewe huchelewi kabisa kuharibu mtaani. Umeshazoea hivyo siku zote, si ndio? Leo sijaharibu mimi, bali wameharibu wao tena, bora hata umekuja. Aisha, umeshindwa kunipigia simu zangu na kupigia upokee tatizo nini labda? Mazoea na wanaume wa watu waga sitaki na ndo maana. Wewe umeshaoa tayari, tena mke wako yule kisidani anajiona mzuri sana, kumbe sura yake kama sandakalawe tu Amina. Mimi sitaki matatizo na mtu na ndio maana sipokeagi simu zako. Vile vile namba yako yenyewe hata sijaisave. Labda nikwambie tu ukweli. Habari za mimi kuoa sio sababu za kutopokea simu yangu Aisha. Unakosea sana kwa kitu ambacho unakuwa unanifanyia hivyo. Ah, wanaume bwana, sijui Mungu aliwaumba vipi. Sasa kama ulikuwa unataka kuwasiliana na videm, nani ambaye alikwambia uoe? Eh? Ungeacha kuoa kama ulikuwa unahisi bado unataka kuwasiliana na watu kama Aisha. Mimi msimamo wangu ndio huo, sitaki mazoea na mwanaume wa mtu. Kwanza tuzungumze mambo ya msingi hapa na sio vitu vingine ambavyo vipo nje kabisa ya kazi. Alia? Aisha huyo kivuruge wa uswazi. Maneno ya Aisha alisababisha mpaka Yashin kujisikia vibaya sana hadi kuamua kuondoka kwa hasira huku akimwacha Aisha peke yake. Unaondoka au sio? Wala hata usitegemee kwamba hichi nitakuja kujipendekeza kwanza. Unaondoka au sio? Wala hata usitegemee nitakuja kujipendekeza kwanza. Aisha hanaga shobo hata moja. Kama ulikuwa hujui habari ndio hiyo sasa nakupatia hiyo. Aisha kaendelea kutulia zake tu pale kwa lengo la kusubiria kupewa chake. Mwasiti na Pili baada ya kumwona mama yao hali aliyokuwa nayo, walikuwa hawana cha kufanya zaidi ya kutafuta milioni 9 kwa ajili ya kumlipa Aisha ili kusudi afute kesi. Mama Mwasiti akajikuta anageuka kulia huko akifilisika badala ya kumfilisi Aisha. Mambo yalibadilika ghafla, yakawa amegeuka upande wake, hali sio shwari tena. Katika kaunti yangu kuna milioni 2.5, nendeni basi mkazitoe hizo hela. Mama Mwasiti aliamua kuchukua akiba yake yote. Mwasiti naye ikabidi achukue milioni 6.5 katika akaunti ya mume wake, zikabaki 200,000 tu. Kibaya zaidi, hakumshirikisha mume wake kitu chochote kile kuhusiana na swala hilo ambalo aliamua kulitekeleza. Aisha alipewa Tanzania ni shilingi milioni 9, yani mara mbili ya thamani ya vitu ambavyo alikuwa ameviharibu kule saluni. Bado wakajumuisha na pesa ya usumbufu, ndipo akaifuta kesi sasa. Mama Siti alitoka kituoni akiwa hoi bin tabani. Presha ilipanda, maana mwanzo saluni yake ilikuwa imeshateketezwa kwa moto. Hapo hapo hela yote aliyokuwa ameweka kama akiba imeshachukuliwa. Walifanya kubadilisha majengo ya serikali kutoka kituo cha polisi kupelekwa hospitali kwa ajili ya matibabu kutokana na presha yake kupanda. Aisha kampiga na pigo moja matata sana. Ukisikia kupigwa na kitu kizito kichwani ndo kama hivyo. Vijana wawili kazi yao itakuwa ni kufanya kazi hadi saluni itakapokuwa imesimama, tutakuwa tumeshamalizana sasa. Aisha hakuishia kama Mwasiti peke yake. Badala yake aliamua kuwachukua vijana wawili, yani Viluse pamoja na mwenzake waliofanya kazi ya kuchoma moto saluni yake, akawapeleka kufanya kazi ya kumsaidia fundi kujenga saluni yake. Aisha aliamua kujenga saluni yake pale pale tena. Kipindi hiki aliamua kusimamisha tofali kabisa, sio tena banda tena kama ilivyokuwa hapo mwanzoni. Mtaani aligeuka kuwa gumzo ya mtaa, huku kila mtu akishangazwa naye kwa namna jinsi ambavyo alikuwa anapambana na Mama Siti ambaye kila mmoja alikuwa anamuogopa mtaani kwa kuamini kwamba Mama Siti ni mwanga, lakini Aisha hakujali uwanga wake, yeye alikuwa ni kumnyosha tu. Aisha alikuwa zake bize kusimamia saloni yake wakati kinajengwa. Eneo hilo likafika gari moja kali sana, tena gari ya kifahari. Ndani ya gari anashuka mama ambaye sura yake haikuwa ngeni sana upande wa Aisha. Niliwahi kumuona wapi huyu mwanamke? Aisha alijaribu kuvuta kumbukumbu zake huku akiwa anamtizama mama huyo ambaye aliambatana na vijana wawili ambao walionekana wanamlinda. Habari yako binti? Mama huyo alimsalimia Aisha na Aisha alimuitikia vizuri tu, salama. Unanikumbuka mimi? Hapana, kichwa changu hakitunzi kumbukumbu hiki. Ah, vizuri kama kweli nikumbuke. Unamfahamu polisi mmoja hivi anafahamika kwa jina la Yashin ambaye amemuoa binti anaitwa Skola? Eh, namfahamu ndio. Nani yako huyo polisi? Mama, umetumwa na usalama au ni vipi? Nimechoka maswali yako, hebu nenda kwenye pointi ya msingi.
We panya mdogo, hutaki kupandisha sauti yako, unajua huyu nani hapa? Mmoja kati ya vijana wake ambaye alikuwa amesimama kushoto kama mama huyo alizungumza kwa sauti ya kumkoromea Aisha. Una sauti nzuri sana ya kuhubiria watu, maana sauti nzito kama hizo wachungaji wanazitumia sana. Unaona kama ukifungua kanisa, maana sauti yako inashawishi. Aisha kajibu kwa kujiamini bila hata papara. We binti, utakuwa na tatizo sio bure. Ujasiri ambao uko nao si hali ya kawaida. Mamangu sikiliza. We kama umekosa cha kuzungumza na mimi bora hata uondoke, maana unanipotezea muda wangu tu hapa. Mama huyo bila kujitambulisha alitoa amri Aisha akamatwe. Mchukue leo tuondoke naye. Mnichukue kivipi nyinyi? Wakina nani? Kosa langu ni labda? Utafahamu kosa lako kituoni. Hakuna sheria kumkamata mtu bila kumwambia kosa lake. Lazima nione vitambulisho vyenu kwanza. Niambiwe kosa langu tena mniambie napelekwa wapi. Sheria ndio ndivyo ilivyo. Aisha aligoma kukamatwa huku akiwa anatoa maelezo sahihi kabisa kuhusiana na sheria kukamatwa mtuhumiwa yote yule. Lakini hawakumsikiliza, badala yake wakawa wametumia nguvu kumkamata kisha kumuingiza ndani ya gari yao. Aisha alipiga kelele za kutosha, lakini hakuna kitu chochote kile ambacho kilibadilika. Wakaondoka naye kusikojulikana, huku baadhi ya watu ambao waliona tukio hilo wasitambue sababu ya kukamatwa kwake Aisha. Mzee Hamisi naye wakati huo alikutana na Paulina. Wakaondoka kwenda kula raha huko maeneo ya Maisha Club, ndiko ambako alikoamua kuelekea kula maisha huko. Wakati wakiwa njiani kuelekea zao Maisha Club, Hamisi naye aliwasiliana na Michael, wakawa wamepanga kutoka kwenda Maisha Club. Michael alipanga kumchukua Skola ambaye ni shemeji yake ili kusudi waweze kutoka huku Hamisi akiwa anataka kutoka na Paulina. Akaamua kupita nyumbani kwao Paulina kwa lengo la kumchukua Paulina waweze kuondoka kuelekea kwao Michael, kisha wachukuane kuelekea zao Maisha Club kwenda kula maisha. Mama, shikamoo. Marhaba, habari za huko kwenu? Hadi salama kabisa, samani nahitaji kutoka na Paulina mama. Paulina kwani hukuwasiliana naye? Alimjaribu kumpigia simu lakini simu yake haipatikani. Paulina amepata dharura, labda ndio maana haipatikani simu yake, maana alipoelekea mtandao unasumbua kidogo. Shangazi yake amemuita huko Bagamoyo, mimi nikajua kama amekuaga. Hapana, sijaona simu yake kunipigia. Basi sawa, nitajaribu kumtafuta. Hamisi baada ya kuona Paulina mambo yamekuwa sio mambo, aliwaza haraka haraka mtu wa kutoka naye, akaona bora kutoka mwenyewe. Kama kuhusu mwanamke atampata huko huko tu pele ya safari ambako anaelekea pamoja na wenzake. Alichukua Uber taxi kisha kuanza safari hadi nyumbani kwao Michael. Wakaondoka kuelekea Maisha Club, maana siku hiyo kulikuwa na show kutoka kwa WCB. Mzee Hamisi alifika pale Maisha Club akiwa na mtoto mbichi kweli kweli wa kuitwa Paulina na kuambia dunia yote aliona yake. Wakati huo amemwambia mke wake kwamba amepata safari ya kwenda Morogoro kuchukua mbegu kwa ajili ya kuotesha viazi mviringo, lakini kumbe yuko busy zake huko Maisha Club. Umri wake na mambo yake vitu vili tofauti kabisa. Msikilize huyo mlembo. Amina, tumia juisi au soda. Paulina akawa ameagiza juisi, lakini mzee Hamisi akagoma. Umevaa kisasa, unatakiwa upate kinywaji kinachoendana na wewe. Leta waini kwa ajili yake leo, nataka nimfundishe kutumia waini. Mume wangu, nitalewa bwana. Gari ipo kwa ajili yako, nitakubeba wala hata usijali kuhusiana na swala hilo. Utaweza kunibeba kweli wewe? Nitashindwa vipi mtoto mrembo kama wewe? Relax, upo na bosi uswazi hapa, tajiri wa mtaa. Shida nini labda? Kesho nakununulia simu macho matatu, ikiwezekanika natangaza ndoa kabisa na wewe. Paulina alikuwa anacheka meno yote nje, hakujali umri wa mzee Hamisi, alikuwa anatazama pesa yake tu peke yake. Umri kwake alichukulia kama namba tu. Umri namba tu. Bwana we. Wakati wanapewa huduma, Hamisi na Michael wanafika eneo hilo hilo. Hamisi, ile gari sio mzee Hamisi ile. Michael ndo yenyewe ile. Mzee muhuni sana huyu. Nimesikia kamwaga baba kwa hapa anafuata mbegu za viazi Morogoro. Sasa nashangaa kuona gari hapa, lazima atakuwepo ndani humo mzee huyu. Hamisi walishuka kuingia ndani ambapo waliamini kwamba mzee Hamisi atakuwepo. Wakati huo mzee Hamisi yupo katika mahaba mazito na Paulina, mtoto mbichi kabisa, hana hata habari kwamba Hamisi ameshawasili eneo hilo. Ai, sipati picha kitu gani kinatokea siku hiyo bana. Tukutane hapo msikilizaji, mtaa wa pili katika sehemu ya 5. Tuendelee kupata burudani ya chuma kizito cha Aisha binti Kivuruge. Aisha akachukuliwa na mama yake, na bila shaka ni mama yake Yashini huyo. Alianza kumvimbia lakini amemvimbia yeye. Wanampeleka wapi afu itakuwaje huko, moto utawashwa vipi? Yashini akipata habari hizo itakuwaje? Maana Aisha anamuelewa Aisha kinoma noma, lakini Aisha mwenyewe maji mara moja. Hapana, sio maji mara moja. Ni chuma cha pua. Anamchana live makavu. Kwamba kama ulikuwa unataka kuwasiliana na videm kama Aisha, singeacha kuoa, ulikuwa unaoa nini sasa? Sitaki mazoea na mume wa mtu. Eti Aisha anaondoka sema sikubembelezi. Kama ulikuwa unijui jana utanijua sasa. Sinaga shobo na mtu mimi. Oho.
Tukutane katika sehemu ya tano kupata kujua hapa sasa mzee wa vitotos, mzee Hamisi anakutana na Hamisi afu kamchukulia demu wake. Aisee, mzee Hamisi mtu mbadi. Kumbuka amepanga kumla yule Elena kule ambaye ni nani, ni shemeji yake, mdogo wa mke wake. Atafanikiwa au itakuwaje? Hatari na nusu.